Hii unaifinya tu namna hii na inatoa sauti.
Okay. Sasa hey, nimeona
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Sitaki kusikia.
sana. Nani huyo?
Ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi.
Ati nyinyi mnafanya nini?
Nyimbo za upuzi.
Ya, sema tu, sio mimi, hata sijaandika Biblia. Nyinyi mnafanya nini?
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel, na karibuni sana katika kipindi cha Dawa Mitaani. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo nikiwa katika mji wa Kakamega, Kakamega County, katika mji wa Kakamega. Hapa inshallah, kama ilivyokuwa desturi yetu, ni kusemezana na watu imani mbalimbali, wasiokuwa Waislamu, hasa Wakristo, wasiokuwa na dini, wapagani na watu aina yoyote tu. Kwa hivyo lengo na madhumuni kusemezana nao kwa ajili ya kufikishia ujumbe wa Uislamu, ujumbe wa tauhidi, ujumbe wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo usibanduke, na kama hujasubscribe hakikisha una subscribe kabla hujaendelea kutazama, ili pia usije ukapitwa na mengi yenye faida kwako inshallah. Naam, kaka vipi?
Mzuri sana.
Ujambo, naona umesogea sogea, unataka kujua watu wanataka kusema nini, si ni kweli?
Ndio hiyo sasa.
Sasa ngoja nikwambie ni kwa nini nimesimama hapa. Mimi naitwa Ramadhan Kuria bin Kaguo na ni Muislamu. Na wewe tujuane kwanza, unaitwa nani, dini yako?
Mimi naitwa Isa, ndio niliingia Uislamu niko na mwezi sasa.
Oh.
Sasa ingebidi nisikie Uislamu wenzangu vile huenda wako na jambo geni ambaye ingenijenga.
Ndio.
Manake mimi nafurahia Uislamu ni dini ya ulimwengu mzima na huwa anazungumza lugha moja.
Ndio, asante sana. Karibu sana kwenye dini yetu ya haki, na Mwenyezi Mungu akusaidie ujifunze Uislamu. Kaa usikilize. Habari zenu?
Nzuri.
Mimi naitwa Ramadhan, na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Solomon.
Solomon. Asante sana. Nimeona rafiki yangu mwingine hapa ako na chombo mkononi. Mimi Ramadhan Muislamu, na wewe?
Mimi Emmanuel Koikoi.
Emmanuel Koikoi.
Yeah.
Koikoi, vipi hapa? Mbona sielewi? Naona kuna rangi za bendera ya Kenya.
Hii ni instrument ya Luhya Africa. Luhya Western people inaitwa litungu. Inacheza sana kwa sherehe za Waluhya. Hata si Waluhya peke yake, mahali popote inachezwa kamba nane.
Ndio.
Yeah.
Sasa unaifinyaga aje kwanza?
Hii unaifinya tu namna hii na inatoa sauti.
Okay. Sasa hey, nimeona mambo hayo. Sasa mimi ni Muislamu na tuko hapa leo kwa ajili ya kusemezana na watu wa imani mbalimbali. Pia unapata chance ya kutuuliza sisi Waislamu maswali, kwa sababu tulikaa tukaona watu wengi huwa wanaamini visivyo. Ukimuuliza mtu Muislamu ni nani, anakupa vitu vingine, yani mambo ya ajabu ajabu. Oh, wanaabudu nini? Akwambia wanaabudu vitu vingine vya ajabu ajabu. Sasa tuko nje kuulizwa maswali kuhusu imani yetu, na pia sisi tunaweza kuwauliza tukitaka kujua kuhusu upande wenu. Si hapo ni vizuri?
Yeah.
Sasa wewe uko na swali gani ungependa kuniuliza, au unajua nini kuhusu Uislamu?
Mi swali kuhusu Islamu, mi nasikianga tu about ati Yesu sio mwana wa Mungu. Nasikianga watu wakiongea hiyo sana, ati Waislamu wanajua Yesu sio mwana wa Mungu, ni mwana wa nani?
Ni mwana wa nani? Sasa hapa kuna mwenye ako na vitabu, naomba ulete kitabu tusome kitabu. Huyu angependa kujua Yesu ni mwana wa nani, kwa sababu wao wanaamini. Nyinyi mnaamini Yesu ni nani kwani?
Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ndio alizaliwa na Daudi, alizaliwa na Mary, lakini sasa sisi tunajua Yesu ni mwana wa Mungu.
Okay. Aha.
Yeah.
Okay. Sasa ngoja nikufungulie katika Qur'ani. Usikie Qur'ani yetu inatuambia vipi, eh? Maana tunapenda kutumia vitabu. Kwa hivyo wewe unawatumbuiza sana.
Huwa natumbuiza.
Okay. Kwenye sherehe za kila aina, harusi nini? Sawa sawa. Tutakuja kuona hayo mambo baadaye. Sasa huyu Yesu katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anamuita Isa. Lakini hata kabla ya Biblia kuletwa lugha mpya hiyo J, Jesus, alikuwa ni Isa. Ndio maana hata wale ambao wanakuchorea msalaba wameandika maandishi herufi nne. Kuna I, R, I, N, R, I.
Yeah.
Umewahi kuona maandishi hayo?
Yeah, nayona.
Ukirudi kwenye tafsiri ya Kiswahili wanasema Yesu mfalme wa Wayahudi. Kumbe lile jina Jesus lilikuwa ni Isa pale juu. Lakini hiyo sio hoja, sababu sisi hatuamini kama Yesu amekufa. Kwa hivyo Qur'ani iko wazi inasema, soma hapa 19:34.
19.
Aya 34 inasemaje?
Huyu ndiye Isa. Isa bin
Mariam
Mariamu. Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo
wanaifanyia.
wanaifanyia shaka.
So umesikia Qur'ani imemwita huyu ndiye Isa.
Huyu ndiye Isa bin Mariamu
Ukisikia bin, mwana wa. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa.
wa Maria.
Naona amini alizaliwa na nani?
Alizaliwa na Maria.
Na wewe ulizaliwa na mamako anaitwa nani?
Mamangu anaitwa Nanzi.
Na?
Nanzi.
Nancy. Kwa hivyo wewe ni bin Nancy.
Yeah.
Lakini kwa sababu uko na baba, unaitanishwa na baba yako. Hasa kwa kuwa Mariamu alikuwa hajaolewa, alipata mtoto bila mume, ule mtoto wake anaitwa wa Mariamu. Hana baba. Hapo si ni sawa?
Sawa.
Kwa hivyo Waislamu wanamuita bin Mariam kwa kuwa alizaliwa na nani? Na Mariamu.
Mariamu.
Mungu anazaa kweli?
Hapana.
Mungu anau?
Anaumba.
Ndo msimamo wa Waislamu. Si umesikia wewe Muislamu mpya?
Nimeshukuru. Yesu ni alizaliwa na binadamu ambaye ni yeye ni mwana wa binadamu, mwana wa Mariamu.
Kwa hivyo yeye ni nani? Kabisa kabisa kabisa. Na wewe kabla hamjaondoka, hebu tusikilize na wewe mwingine. Unaitwa nani kaka?
Mi naitwa Humphrey Anyanda Obote.
Ehe. Na wewe ni Mkristo ama ni Muislamu au mpagani?
Mi ni Mkristo.
Sasa uko na swali kuuliza leo siku Waislamu?
Ndiyo, naweza uliza. Kwanza, hii mimba ya Mariamu ilipatikanaje kama ni ilikuwa ya miujiza?
Hiyo mimba ilipatikanaje? Unajua kusoma?
Najua kusoma.
Ngoja nikufungulie. 3 Qurani sura ya 3 aya 45. 45. Hapa soma hapa.
Kuanzia 45, eh?
Nakushikia tu.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe njema za ewe
Ewe Mariamu.
Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za
Kumzaa mtoto
kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa zaa,
bila mume, bila ya mume. Kutamukwa neno tu.
kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia za Isa iko wapi?
Kuambia Isa, kukwambia Isa.
Za ukazaa
Zaa ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masia Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika mbele na
heshima. Mwenye heshima Katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Katika
Kwa hivyo hapa tunasikia, kumbukeni waliposema malaika alimwambia Mariamu, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa nini?
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema,
Habari njema ya kuzaa nani?
mtoto,
Bila ya,
mume,
bali kwa kutamkwa nini?
bali kwa kutamkwa neno tu.
Kwa hivyo Yesu ni neno la nani?
Mungu.
Umeelewa hapo?
Nimeelewa.
Kumbe mimba ilipatikana kwa neno la nani?
Mungu.
Asante. Naona mko na haraka, mnaenda kucheza wapi hiyo litungu?
Hii litungu tulikuwa tunaenda tu kwa mambo na kuona mkubwa huko kutoka mheshimiwa Deputy Governor. Sasa tumemaliza naye tunarudi nyumbani.
Mumemchezea?
Hapana, tulikuwa tunaenda kumuomba msaada kutoka tununulie mitambo hivi. At least tunaweza jiinua wenyewe. Yeah.
Mitambo ya kufanyia kazi gani?
Hii mitambo inaweza tumika kwa at least kuamplify hii muziki yetu.
Mziki.
Tunaweza enda live performance, tuimbe show yenye iko live kwa kanisa, kwa sherehe yote.
Unaonaje uwe Muislamu, sisi tukununulie vyombo uhubiri dini kuliko kuhubiri kuimba mziki wakati Mungu hataki mziki?
Sasa muziki nayo siwezi nikaacha. Muziki siwezi nikaacha.
Ama unaweza spread to the word of God.
Imbe muziki ya
Muziki
Wewe mtu wa litungu kuja hapa.
Kiislamu. Muziki ya Kiislamu.
hiyo naimba.
Lete.
Yaani upewe vyombo uimbe muziki ya Kiislamu, fanye vitu za Kiislamu.
Haya, ngoja nikupe. Wewe unaenda kanisa kweli?
Ya, naenda kanisa.
Na unajua kusoma Biblia?
Ya.
Haya, shika. Nataka tufungue na wewe. Kitabu kinaitwa Amosi.
Amos.
Tafuta Amosi hapa. 5:23 inasemaje Amosi? Unaamini Biblia lakini
Ya, naamini Biblia.
ikisema unaifuata ama unaipinga?
Naifuata.
Eh?
5:23. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Sitaki kusikia.
Nani huyo?
Mungu nana
Wewe ni nani?
Nani anaongea? Wewe mzee wa litungu kuja hapa.
kuja tu.
Usiende mbali.
Hatukulazimishi. Njoo, njoo usikie andiko.
Usiende mbali.
Njoo, usimwache, simekuja pamoja. Naona mko na God Papa, mmevaa God Papa. Njoo, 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 njoo.
No?
Njoo, mbona unakimbia? Wewe unajua kusoma?
Najua like, najua.
Hebu msaidie kusoma huyo rafiki yako. Unamwacha peke yake?
Wapi?
Hebu muonyeshe pale umesoma.
Amos 23.
Ati niondoleni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu, lakini hukumu na
Anzia hapo.
Teremke.
itelemke kama maji na haki kama maji makuu.
Unataka kuhukumiwa?
Siwezi hukumiwa.
Eti niondoleeni nini?
Hapana. Hii si
Eh?
hii si kelele hii.
Eh.
Hii ni nini kifaa ambayo ilipigwa huko mbinguni na David.
Ati na nani?
Na David King alikuwa anakipigia King Solomon.
Eh. Ati David.
David King Solomon akajaribu,
Eh. Hebu usifunike hapo, usifunike. Mletee 6:5. Hebu enda 6:5. Huyu anafanya kama Daudi. Hebu msomee. Utaendelea kusoma ama asome?
acha asome.
Hebu msomee 6:5.
Ole wao.
Ole wao wanao
6:5 5, enda mstari wa 5.
ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi.
Ati nyinyi mnafanya nini?
Nyimbo za upuzi.
Naimba nyimbo za
Sema tu, sio mimi, hata sijaandika Biblia. Nyinyi mnafanya nini?
Sema tu.
Haya, hata kusema. Hebu rudia.
Soma tu.
Ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti ya vinanda na
Ndio. Ehe. Kujifanyia.
Jifanyia finani.
kujifanyazia.
kujifanyizia vinanda vya Namna nyingi
Ehe. Namna nyingi ndundurundundu tung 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 tung, kama hii
kama vile Daudi.
Kama nani?
Daudi.
Kumbe wanaimba nyimbo za
Daudi.
Ninyi mnao kunywa,
5 ilisema nyinyi mnaofanya nini?
Ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti ya
Tulia tulia. Ati nyinyi mnaoimba nini?
Kwa hivyo hizo nyimbo za upuzi.
Sio mimi.
Mimi naweza uliza kwamba
Sio mimi. Kaka, si litungu ni yenu.
Ni yetu.
Mimi nimeandika Biblia.
Hapana.
Ni wewe?
Hapana.
Unaamini ni ya nani?
Ya Mungu.
Huyu amesema anaimba kama nani?
Daudi.
Maandiko akasema nini?
nyimbo za upuzi.
Ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi.
Kumbe hizo nyimbo zote za kujifanyizia eti ni za nini?
Za upuzi.
Kwa hivyo unajifanyizia litungu. Mungu anasema ni upu.
Upuzi.
Na baadaye anasema utahukumiwa ukiendelea kufanya mambo ya kipuzi utafanywa nini?
Utahukumiwa.
Na ukisikia upuzi utaenda peponi ama motoni?
Motoni.
Ungependa kwenda wapi?
Lakini sasa sisi
Useke lakini maneno sio yangu. Useke lakini mimi nawashauri hivi, muwe Waislamu, alafu tuwanunulie spika, tuwafundishe dini ya Kiislamu, mfundishe watu dini.
Sisi tunajua tunamwimbia Mungu.
Na Mungu hataki. Wewe unaweza kuniimbia na sitaki.
Unaweza tangaza injili kwa njia yoyote. Kwa nyimbo.
Mungu amesema mimi sitaki. Utamlazimisha?
Lakini
nikikwambia we punguza volume hiyo kitu, mimi sitaki kusikia kelele, uendelee kuongeza sauti, tutaelewana?
Hamutaelewana.
Hapa manispaa wenyewe Kanjo wanakuambia ukienda kuweka hiyo mziki ulipe kwanza, kwa sababu unafanya nini? Unapiga kelele, lazima ulipie kelele. Na kama hujalipia kelele, ukishikwa unapiga kelele, unawekwa wapi?
Gerezani.
Ha?
Gerezani.
Sasa Mungu amesema sitaki, kwa nini unamlazimisha?
Ukiingia Zaburi wanasema nitakusifu kwa nyimbo na nitakuinua mbele ya
Wewe umeambiwa nini hapo? Sitaki kusikia sauti ya nini?
Hii maandiko hivyo, lakini Zaburi imesemwa nitakusifu kwa moyo wangu.
Haya, sasa hiyo ilipitwa na wakati. Hebu enda Zaburi. Hiyo Zaburi. Hebu Zaburi 81 inasemaje? 81 inasemaje Zaburi?
Iko tu sawa, ndo kuelezana.
Ndo tunaelezana. Inasemaje? Zaburi, wacha nikusaidie kidogo, maana naona wewe kijana mdogo, eh? Njoo usikie, nawasaidia sasa.
Kweli.
Njoo usikie.
Wewe yako sawa. Wewe ukisema hapana nini?
Iko sawa.
Mwimbieni Mungu nguvu zetu, nyimbo za furaha.
Ndio. Ndio.
Mshangilieni Mungu wa Yakobo.
Ndio. Ndio.
Wazeni.
Kinubi chenye sauti nzuri na kinanda na kinanda.
Ndio.
Pigeni panda mwandamo wa mwezi wakati wa mbalamwezi, sikukuu yetu.
Ndio.
Kwa maana ni sheria kwa Israeli.
Kwa maana Ni sheria kwa Na wewe ni nani?
Israeli.
Mwana Israeli.
Wewe ni
Mwana Israeli ama
hujijui? Mimi Mkenya, Ramadhani Mkenya, na wewe?
Mimi ni Mkenya.
Na hii sheria kwa
Israeli.
Kwa hivyo wewe Mkenya unaambiwa ondoa nyimbo za upu.
Sasa mimi nakuja na swali kuwa. Kwa maana mimi ndatoa swali.
Kweni Waislamu.
Mimi ndatoa swali.
Kweni Waislamu.
Mimi ndatoa swali.
Uislamu, sikizeni, Uislamu dini nzuri.
We sijakwambia ukatupe litungu yako. We kaa na litungu yako, lakini mjue kwamba Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Yaani maana yake Uislamu unyenyekevu, kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Usiwe na miungu wawili, watatu, wanne au zaidi ya mmoja yule aliyekuumba. Huo ndio Uislamu. Unasikia? So wewe endelea na litungu yako, lakini nakwambia njoo uwe Muislamu, tukufundishe pia kusoma Qur'ani, kumuomba Mwenyezi Mungu, kumwabudu Mwenyezi Mungu na kadhalika. Hapo si ni sawa?
Ni sawa? Yeah.
Sasa una swali?
Sina swali lingine hapo hiyo. Yeah.
Ama mimi nikupe swali?
Naweza nipa.
Utajibu?
Yeah.
Unampenda Yesu?
Nampenda.
Yesu alikuwa dini gani?
Yes.
Unajua kama huna andiko sema sina na sijui. Wasikwambie sema, wakati nikikuuliza umetoa wapi utasema hujui. Sawa, wacha kila mtu abebe, mnasema msalaba wake. Yesu alikuwa dini gani?
Okay, sijui lakini bado tunajifunza. Tunataka tujue.
Mtu kama yeye ni mzuri sana, shika kwanza. Sisi Waislamu tunasema, nifungulie 3:52. Sisi tunasema Yesu alikuwa mnyenyekevu, yani Muislamu. Ukisikia mnyenyekevu kwa lugha ya Kiarabu, Muislamu. Ukisikia unyenyekevu maana yake Uislamu ama amani, kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Umenipata?
Yeah.
Tukisikia mnyenyekevu maana yake ni Muislamu.
Muislamu.
Hebu fungua 11:29 Mathayo.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Yesu anasema tujitie nira yake, tujifunze. Unajua maana ya nira?
Nira ni kuchukua mwenendo wake.
Ni mwenendo, lakini nira ni chombo. Hapa kwenu si kuna punda wanafanya kazi ya kubeba mizigo au ng'ombe wanalima?
Ndio.
Kama ng'ombe ni wawili wanafungwa pamoja shingoni.
Yeah. Ndio.
Kile chombo cha kuwafunga wale wanyama wawili kinaitwa nira. Ukifungwa nira mkiwa na ule mzee wa litungu, huyo mwenzako, mnaweza kuachana?
Hapana.
Lakini kwa sababu saizi hamjafungwa nira moja, amekuacha, si ni kweli?
Ndio.
Ukifungwa nira moja na Yesu anavyosema jitieni nira yangu, utajifunza kwa nani?
Kwa Mungu.
Yesu anaongea hapo, jitieni nira yangu. Ukijitia nira ya Yesu, mtaachana na Yesu?
Hapana. Yeah.
Ina maana Yesu akienda kanisani,
Niko naye.
akienda msikitini,
Niko naye.
sante. Tumesikia Yesu ni mnyenyekevu, sawa?
Ndio.
Na tumesikia unyenyekevu maana yake nini?
Yeye ni mpole.
Uislamu. Unyenyekevu ni Uislamu. Mnyenyekevu Muislamu. Kwa mfano, Qur'ani umefungua? Lete, lete.
Mimi mtaka
Ngoja nikusomee Qur'ani 3:52 inasema hapa. Lakini Isa alipoona ukaidi wao umeshitadi alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kuendelea kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Kumbe Yesu ama Isa kama alivyoitwa pale, alikuwa na wasaidizi wake, yani wanafunzi.
Yeah.
Na anauliza nani atanisaidia kufanya nini? Kutangaza nini?
Tangaza Injili, neno la Mungu.
Dini.
Yeah.
Dini ya nani?
Ya Mungu.
Kumbe Yesu alikuwa na dini, sawa?
Ndio.
Haya, ninaendelea kusema wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Na ushuhudie kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Yaani kujisalimisha manake kusilimu, kuwa Muislamu. Unasikia? Kujisalimi,
Kujisalimisha.
wewe ndio unatakiwa ujisalimishe, sawa?
Ndio.
Na mimi nikusilimishe, sawa?
Yeah.
Ukisikia mimi nimekusilimisha unakuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Muislamu ni mtu aliyejisalimi
Kusalimisha.
kwa Mwenyezi Mungu. Si unasikia hata huyu anasema hivyo, ama sivyo?
Kweli kabisa.
Mbona usiwe Muislamu kama Ushaanza kuelewa mambo. Umenielewa? Yesu anasema uambatane naye, uandamane naye kabisa, si ni kweli?
Ndio.
Hebu fungua Luka 4:16.
Hata kama ni kusilimu, acha nisikie maneno yote leo basi.
16 ama 14 mpaka 16.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Sikilizeni vizuri. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
akaenda Galilaya.
akaenda Galilaya, habari
Haraka za habari zake
zikaenea
zikaenea katika nchi zote za kando kando.
kando kando.
Naye
Naye alikuwa
alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
masinagogi yao akitukuzwa watu wote.
akitukuzwa na watu wote.
Tuendelee.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Ndio. Kumbe Yesu desturi yake alikuwa anaingia wapi siku ya Sabato?
Sinagogi.
Sinagogi.
Na hapa juu tunaambiwa alikuwa akifundisha katika nini?
Yesu akarudi kwa
Kwa nguvu za Roho. Akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi.
sinagogi yao.
Kumbe Yesu alikuwa anafundisha wapi?
Masinagogi.
Alafu siku ya Sabato ikifika anaingia wapi?
Sinagogi.
Kama ilivyokuwa.
Desturi yao.
Unajua nini maana ya desturi?
Yaani ilikuwa ni yaani hiyo ni kawaida
Kawaida.
Mwenendo.
yao.
Kawaida. Anaingia nyumba gani?
Sinagogi.
Sinagogi.
Nini maana ya sinagogi?
Sijui.
Hujui. Hebu Biblia ituambie, sinagogi ni hoteli, ni kanisa, ni wapi?
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi ni
Msikiti wa Wayahudi.
desturi ya Yesu kuingia wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni
Msikiti wa Wayahudi.
wanaoingia sinagogi, yani msikitini, kama msikiti unavyojua wewe, ni watu wa imani gani?
Waislamu.
Imani ya Waislamu.
Kumbe Yesu tabia yake ilikuwa ya
Waislamu.
Msikitini ya Kiislamu.
mwenendo ya Yesu alikuwa akiingia katika nyumba ya kina nani?
Waislamu.
Kumbe yeye alikuwa ni,
Waislamu.
na wakati anaenda huko alikuwa anavaa nini?
Kanzu
Yesu umewahi kuona picha ya Yesu?
Ndio.
Anavaa nini?
Kanzu.
3:11 Luka inasemaje?
Tatu.
11.
Akawajibu akiwaambia,
Ndio.
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Kanzu.
Mwenye kanzu mbili ampe yule asiye na.
Kanzu.
Wewe uko na kanzu?
Hapana.
Mimi nina mbili. Yesu anasema nifanye nini?
Aliye na kanzu mbili ampe mmoja asiye na.
Akugawe moja.
Aliye na kanzu mbili ampe mwenye asiye na kanzu.
Kwa hivyo mimi nikiwa na mbili nifanye nini?
Mpe rafiki yako, msaidie mwenye Isa.
Wewe uliitwa nani uliposilimu? Isa. Wewe uko na kanzu?
Ndio.
Aha, yeye ako nayo, kwa hivyo simpi. Wewe uko na kanzu?
Hapana.
Yesu anasema nikiwa na mbili nifanye nini?
Unipe.
Ili ukivaa uende wapi?
Fungua tu hapo.
Msikitini.
Kama nani?
Islam.
Kama Yesu.
Kama Yesu. Ulisema unampenda Yesu?
Ndio.
Yesu amewahi kuingia kanisani?
Ya msikitini kanisa na tena ya
Msikiti sio kanisa. Msikiti sio kanisa. Unajua kwa nini msikitini sio kanisani? Kwa sababu
lakini bado ni nyumba ya Mungu. Bado ni nyumba ya Mungu.
gani?
Msikiti.
Msikiti nyumba ya Mungu.
Na Wakristo pia hiyo kanisa ni nyumba ya Mungu.
Nani alikwambia?
Sisi tunaamini hivyo.
Sisi tumezaliwa tukielewa.
Tulizaliwa tukapata hiyo na
Oh, mliambiwa ni ya Mungu. Okay. Hebu Qur'ani 72:18 inasemaje?
Ni kuelezana tu.
Tunaelezana wala usiogope.
Siogope.
Alafu mi usiniogope. Kama una la kusema wewe sema.
muda ndio shida, naenda mbali.
Najua muda ni mdogo, nakupa andiko la mwisho. Sasa hii nikikupatia hiyo dose Hiyo utakaa miaka 10 nakumbuka.
Ustadhi. Ustadhi.
72:18. Mtu wa Litungu alikuacha na mlikuja pamoja.
Hapo ndio wewe
Ha?
anasumbua.
Usiepe, tunaelezana tu.
Wewe.
Tunachelewa, yani tunaenda mbali, tunaenda Kaimosi.
Kaimosi huko.
Mnaenda Kaimosi.
Huyu anaweza kupea pesa kwenda Kaimosi.
Haya. Hebu soma ile andiko. Hii ni Qur'ani eh? Qur'ani 72:18 inasemaje?
Na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Basi msimuabudu yoyote pamoja na Mwenyezi Mungu.
Kumbe misikiti yote ni ya nani?
Ya
Mwenyezi Mungu.
Mpaka ule alioingia Yesu ni wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Sasa nawe mfuate Yesu. Kwa sababu Yesu anasema mwenye kusikia maneno yake na akayafuata atafananishwa na mtu mwenye akili. Si ni kweli?
Ndio.
Ama hujui hivyo?
Najua.
Sasa wewe kama unataka kuwa mtu mwenye akili, fuata mienendo ya nani?
Ya Mungu.
Ya?
Ya Yesu basi.
Ya Yesu.
Ya Yesu, ili umridhishe nani?
Mungu.
Hivyo ni hivyo tu. Yaani Uislamu haukwambii ufanye maneno mengine zaidi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ukisikia sifa mbaya yoyote kuhusu Uislamu ujue huo sio Uislamu. Maana Uislamu ni dini nzuri na sifa nzuri. Ama ukiona Muislamu anafanya tabia ambayo si nzuri, usiseme huo ndio Uislamu. Sema Muislamu amefanya, lakini dini yake iko sawa na imekataza mambo mabaya. Sawa?
Sawa.
Salimia watu wa Kaimosi. Kuna msikiti huko?
Ya, iko.
Na huo unatembea huko msikitini. Sawa?
Sawa.
Mimi naitwa Ramadhan. Ukitaka kwenda kufuatilia mambo haya pale YouTube inaitwa Straight Path Dawah.
Ya.
Kama wewe uko na TikTok, enda unitafute, inaitwa Ramadhan Kuria. Sawa?
Sawa.
Asante sana. Nani mwingine ako na swali? Kaka, tujuane kwanza, unaitwa nani?
Si mimi.
Ah, naongea na wewe.
Huyu.
Utasemaje sio wewe na mimi naongea na wewe?
Ah.
Na ngoja, utasemaje si mimi?
Mimi ni Mkatoliki. Mimi ni Mkatoliki.
Eh?
Ah.
Si ndio hivyo Mkatoliki njoo.
Sasa unanivuruta.
Ah, sasa si unakimbia?
Sasa mimi ni Mkatoliki.
Sawa hivyo.
Mimi na challenge.
Ukatoliki na Uislamu bado ni Mwenyezi Mungu tu ni mwenye tunaabudu. Sasa mimi siwezi ona mambo ati naona ati maybe kuna mpaka hapo ya Waislamu na Wakristo.
Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Godfrey. Mimi ni Mkristo. Mimi kanisa yangu ndio hiyo Catholic. Hata jana tulikuwa hapo mapema.
Sasa huko Catholic nasikia mnaruhusiwa kuonja onja.
Kuonja hiyo, hata Yesu wakati aliandaa karamu akaona wanafunzi wake hawakuwa na furaha, alijaza, waliwaambia wajaze maji mitungi zijae, na akabariki, wakakuwa toka huko wakiwa na furaha.
Yeah.
Sasa kuonja si mbaya, chochote chenye mwanadamu anatumia na haimdhuru, hiyo naona kama imebarikiwa.
Yaani pombe imebarikiwa.
Sasa hiyo kujaza hiyo mitungi hiyo maji hiyo na akabariki, alikuwa anamaanisha nini?
Hebu tusikie. Wewe si unasoma Biblia huko?
Nasomanga. Si hii.
Ya?
Hii ni Quran.
Hii ni Biblia.
Sasa utanisomea mimi nikifafanua.
Oh, mimi ni kusomee na wewe unafafanua.
Soma mimi nikifafanua. Unataka kusoma mstari gani?
Nataka kusoma Galatia 5:19.
Galatia 5:19. Soma nikifafanua.
Haya. Naomba Haji unishikie hii Biblia nimfungulie.
Wewe yako na Quran.
Njoo huku.
Hiyo Quran tu kwa nayo.
Wewe weka tu kwa kwapa huko. Wagalatia, najua hujui kusoma
Acha
Sasa hawa ni wazuri.
maandiko.
maneno yako hapo eh.
Hii iko sawa.
Tunaangalia hiyo na yeye atakuwa nake, si ni kweli?
5:19 inasemaje? Inasema basi matendo ya mwili ni dhahiri. Ndiyo haya matendo ya
Ya mwili ni dhahiri.
ndiyo haya.
Ya nani? Kwa mimi?
Soma tu wewe.
Mimi nasoma. Unajua inapendeza mkijisomea wenyewe kuliko mimi nikusomee alafu useme Muislamu ameongeza ama amepunguza, si ndio?
Lakini aone maneno yake kweli.
Si ni kweli? Wewe unaitwa nani?
Naitwa Hussein. Naitwa Hussein.
Hussein.
Naam.
Ah, Muislamu eh?
Naam, Muislamu.
Najua huku kwenu Western kuna Hussein wa Kristo, huku kuna sijui nani, majina mengi ya Kiislamu lakini wa Kristo. Kweli si kweli?
Lakini Muislamu.
Ni kweli.
Sijui wana ritadi, sijui inakuwa kuaje.
Huyu ni Muislamu.
Huu ni Muislamu eh?
Huyu kabisa.
Na wewe ni?
Ndo nataka nijue.
Haya, sasa unataka ujue. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: washerati. Tumeelewana eh?
Sherati ni watu wabaya.
Ni matendo ya?
Mwili.
Matendo ya?
Mwili.
Amesema nisome akifafanua. Sasa si nasoma polepole ndo fafanue, sawa?
Ah we.
Ah, tulia, usharati.
Ha?
Usharati ni mbaya.
Ni matendo ya?
Mwili.
Si yangu.
Sio wewe, maandiko.
Oh. Ya mwili.
Kwa hivyo tunasoma matendo ya?
Ya usharati hiyo.
Matendo ya mwili.
Ya mwili.
Mwili.
Haya, unajua nataka mpaka ushike network vizuri.
Nakupata mimi si.
Haya. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya. Kitendo cha kwanza washerati, sawa?
Ni kweli.
Fafanua, usherati ni nini?
Wala mtu mbaya mbaya.
Maovu, maovu.
Uchafu.
Ukiwa mchafu tu. Ukiwa mchafu kwanza wewe yani.
Na mimi si mchafu.
Ufisadi.
Ukora ukora.
Ibada ya sanamu.
Kweli kweli.
Katholiki kuna sanamu la Maria, sio? Haya, tuendelee.
Nisongee.
Uchawi.
Uko ndani.
Yuko uchawi yuko kwa Katoliki.
Ndo anasoma ni matendo.
Subiri. Nataka tukimaliza hapa uniambie ni gani kwa Catholic, sawa?
Hakuna, mimi naona tunaomba tu Mungu wewe.
Ibada ya sanamu.
Ibada ya sanamu.
Kwenu kuna sanamu? Juzi kuna watu walikuwa wanafanya ibada fulani weekend iliyopita, wanazungukwa na msalaba. Mmoja amebeba msalaba mkubwa mbele, wengine nyuma. Watu wa dini gani?
Ni Katoliki lakini sasa ilikuwa Yesu anasulubiwa.
Na ilikuwa na sanamu, sawa, na kulikuwa na sanamu ya Yesu, sawa?
Ni ukweli.
Kumbe katika ile ibada kulikuwa na sanaa
Sanamu.
Sanamu gani?
ya Maria na Yesu.
Ni kumbukumbu.
Sina shida kama ni kumbukumbu, sababu unakumbuka kitu usichokijua. Nani alimwona Mariamu hapa? Haya, tuendelee. Ibada ya sanamu, uchawi, sikiliza, uchawi,
Ngoja.
Uchawi.
uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda.
Na mwezi Wivu, hasira, fitina, ulevi, ulevi, ulevi.
Eh? Na wewe ni?
Wewe soma hapa.
Na wewe ni?
Ni ulevi huko.
Na wewe ni?
Iko kwa Biblia.
Na wewe?
Mimi ni mlevi.
Mimi si mlevi.
Oh.
Tuendelee.
Haya, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Usa
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Wacha.
Kumbe wanaoabudu masanamu, wenye ibada ya sanamu, ibada yenye masanamu, wataingia wapi?
Jehanamu.
pale mama.
Hawataingia wapi?
Mbinguni.
Wataenda wapi?
Jehanamu.
Jana.
Sawa. Walevi
Hakuna mlevi hapa.
Mimi ni
wanaosema Yesu amebariki maji kawa pombe, wanakunywa, njoo huku usigongwe na gari. Wakiendelea kunywa damu ya Yesu wanalewa, wataenda wapi?
Jehanamu. Lakini na niko na swali. Unajua katika Biblia inasema ya kwamba kutajataja neno la Mwenyezi Mungu kwa wakati wowote tu, yaani bila, ni dhambi bado. Kila saa tu hata ukijigonga hata tu kama unatembea alafu jigonga useme ati hey, Yesu.
Kwa mzaha, kwa mzaha.
ama Mungu.
Yesu sio Mungu.
Yesu si Mungu.
Yesu ni kwa Waislamu ni Isa. Mwenyezi Mungu.
Hebu fungua Kumbukumbu la Torati 6:5 6:4.
Yesu ni mtumwa. Yesu ni mtumwa. Yesu ni mtumwa.
Mtume.
Ni mtumwa sisi kwa sisi, mtume ni nyinyi.
Oi Ismail. Njoo, njoo, njoo Ismail.
Lakini sasa nafaa tuelewane, tusikue vitu zenye tunaongea tunafurahisha mtu. Unajua the more venye unaongea ndio vile sahi andiko yenye inaandikwa hapa, sisi vile iliandikwa hata wewe hukuwa. Ulizaliwa ukakaa chini ukaifuatilia ndio ukaiona.
Lakini tumesikia matendo.
Au unataka kusema wewe umetoka mbinguni?
Hapana, nimezaliwa nikakuta.
Waniambie hiyo leo tusomee hapa.
Na inatakiwa isomwe ieleweke, sawa?
Imani yako, imani yako. Hata akuwe mlevi huyu, Anaweza ingia wewe mwenye unajua kabisa unataja ukose kuingia.
Sio mimi. Hayo ni maneno yako.
Lakini mlevi anaingia.
Hayo ni maneno yako. Matendo ya mwili
Matendo ya mwili hiyo ni kuanguka kama umelewa, iko sawa.
ni dhahiri, sawa?
Kama umelewa.
6. Sikiliza. 6 6 6 4 nasemaje? Hebu sikiliza.
Sikiza, anasoma.
Sikiza Israeli.
Soma mimi nafafanua.
6:4, wewe ufafanui kitu. Nimekuambia pale ufafanue umeshindwa. 6:4 inasema hivi, Kumbukumbu la Torati. Sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Basi.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya nayo kuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena na kufanya nini?
Na kuyanena.
Ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Kumbe maneno hayo kusema Mwenyezi Mungu ni mmoja, unatakiwa uyafanye nini?
Waendende hiyo watimize.
Uyane?
Ndio kuongea.
Wewe uyane.
Uyanene. Tunaelezana tu kweli. Hii ni maneno
Huyu najua huyu anaangalia huko, sio atafuta nini huko.
Lakini ona.
Tunasoma hapa.
tu ya
Subiri, usilete ubishi. Maandiko yanasema hivi, hayo nayo kuamuru leo kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Sikia Israeli, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Kumbukumbu
Maneno hayo naambiwa, maneno haya nayo kuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe wafundishe watoto wako. Wafundishe kwamba Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Mmoja
Haya, wafundishe kwa bidii na kuyanena. Uyanene maneno gani?
ya Mwenyezi Mungu
ya Mwenyezi Mungu.
Kwamba ni,
ni ndio mkuu.
unaona shida ya ulevi ndio hiyo.
Sasa mimi sijalewa.
Andiko linasema uyanene, kuyanena. Kwa hivyo lazima Muislamu anasema la ilaha illallah, la ilaha illallah, ananena yale maneno kwamba hapana Mwenyezi Mungu mwingine isipokuwa huyu mmoja. Uyanene. Haya, sikiliza. Mimi ni mwalimu, mimi sio mhubiri. Mimi ni mwalimu na kufundisha maneno uyaelewe. Sio nikuja nikufurahisha hapa in the name of Jesus receive.
Kweli kweli. Yeah.
Mimi sifanyi hiyo entertainment, hiyo ni comedy, sawa? Na kufundisha kitabu chako ukielewe, ukitendee kazi. Maneno yanasema hivi, wafundisha watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako. Kwa hivyo ukiwa umeketi peke yako nyumbani mwako, unayanena yale maneno. Mwenyezi Mungu ni mmoja, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Na utembea hapo njiani. Kumbe hata saizi ukitembea njiani unamtaja nani? Mwenyezi Mungu, ukisema ni mmoja. Nyinyi mnadanganya, tusitaje jina la Mwenyezi Mungu kabisa. Utakosaje kumtaja? Utaje Ibilisi? Inaendelea kusema na ulalapo, ukilala umtaje nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Na uondokapo ufanye nini?
Taje Mwenyezi Mungu.
Hivyo ndivyo inavyotakiwa.
Lakini swali iko. Mimi unajua napendanga ukweli. Ukweli inaweka mtu huru.
Hebu niona hapo nikimalizia hapo hivi.
Nauliza.
Namalizia tu huyo akiuliza swali.
Mimi nauliza. Yeah? Sasa basi hii kanisa ya Wakristiano hii basi nisaidie. Nitoke huko nikuje huko.
Kabisa.
Aje, si Mungu ni mmoja.
Mwenyezi Mungu ni mmoja. Lakini kwenu huko mkifanya ile sala ya Maria mnasemaje?
Na mpaka uanze na huko.
Sawa.
Na nyinyi, si nyinyi ni ipi?
Jina?
Wewe wacha bwana.
Sawa. Ukifanya hivyo unasema nini? Hiyo ndo unasema nini?
Umeelewa? Mwenyezi Mungu anafaa aabudiwe. Jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mnasema nini?
Alafu unanyamaza.
Maria mtakatifu,
Alafu unaanza kuongea. Mwana wa Mungu.
Maria mtakatifu, mama wa Mungu.
Mama wa Mungu.
Mungu ana mama.
Nitatoka hapa. Sasa unanioji.
Unajua ukikimbia mimi unikimbie mimi, unamkimbia, unakimbia maneno.
Lakini sasa wewe hutaki kupata maneno yenye pia wewe unataka mimi nisikie yako na wewe hutaki mimi nisikie, wewe usikie yangu.
Mimi nasikiliza vizuri.
Sasa iko hivi. Sisi wote katika hii ulimwengu Mwenyezi Mungu huyu ni mmoja. Kuna Muhindi vile anaabudu ng'ombe. Si yako. Muislamu ndio huyu, si anaabudu Isa ndio Muhammad.
Wewe sikiliza Qur'an nasema, njoo usikilize. Wewe.
We kuja, lakini tuache joke.
Njoo hapa.
Wacha nirudi.
Tuache joke.
Fungua 2:21 Qur'an.
Basi sasa wewe
Sikiza hii aya. Sikiza hii aya.
Ndio hii haya. Wewe acha maneno. Ndio hii haya wanakusomea.
Hata wewe ni mlevi eh?
Mimi ni mlevi. Siwezi kata.
Na umesikia walevi wanaenda wapi?
Huko Jenamu huko kwa.
Kwa hivyo acha kulewa, uwe Muislamu, sawa?
Kabisa.
Haya. Kwa faida yao wengine, unajua yule analeta mzaha. 2:21 tuwasomee. Kaka. Jambo.
Sijambo.
Mimi ni Muislamu naitwa Ramadhani, na wewe?
Abdalla.
Abdalla, Muislamu Mkristo.
Muislamu.
Maana hapa mimi nasema hapa kwenu Western, unaweza sikia Abdalla ukakuta Mkristo. Kuna mwingine nilienda pahali hapa juu, anasema mimi ni Othman, lakini amelewa anaanguka chini. Baadaye nikasikia anaenda kanisani. Sasa sikuelewa elewa. Kwa hivyo usisikie vibaya ukiulizwa dini gani. Ndio maana nasema Ramadhani haishi hapo, nasema Muislamu, sawa? Haya. 2:21 inasema hivi: enyi watu, mwabuduni
Mungu Mola wenyu ambaye amekumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu
ili
mpate kuokoka.
Kumbe anayestahili kuabudiwa ni Mola wetu aliyetuumba, ambaye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Na Mwenyezi Mungu huyo tunaambiwa hakuzaa wala kuzaliwa wala hana mfano, hana anayefanana naye hata huyu. Wewe tafuta tafuta, hakuna anayefanana na Mwenyezi Mungu hata huyu, hata mmoja. Kwa hivyo huo ndio Uislamu. Kwa hivyo ulevi ukiisha, unaweza kuja msikitini usilimishwe.
Umenikutizia tu kama nimechapa tu kitu kidogo, lakini nimeishi na Waislamu kwa wingi. Huyu Abdalla, Hussein, hata huyu ndugu yangu kabisa.
Unaonaje sasa? Huyu namjua huyu. Haya, kwa wale ambao wanajua Straight Path na watu wengi na wengine huwa hawaonekani, haji unakaa mbali. Huyu ni mmoja katika officials wa Straight Path Dawah. Straight Path Dawah. Cheo chako katika Straight Path ni nani?
Secretary.
Secretary. Kwa hivyo ukisikia watu wanaingia pale benki kutafuta mzigo, lazima atie sahihi. Na anaishi Kakamega, ni mbali, mimi niko Nairobi, na kuna mwingine mzee Yusufu naye yuko mbali, lakini ndio hivyo, kazi inafanyika vizuri alhamdulillah. Dawa inaendelea. Kaka, naomba nikusalimie pia wewe, hata kama ni Muislamu ama ni Mkristo ama ni mpagani au mtu aina yote ile. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwako. Unatakiwa ujibu vipi?
Kusema?
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwako ama iwe nawe.
Iwe nawe pia.
Asante sana. Tunasema amina. Ukienda hapo Tongareni unasema amina. Sawa. Amina. Mimi ni Muislamu, naitwa Ramadhan, na wewe?
Kristo. Naitwa Benson.
Benson ni Mkristo. Una swali ungependa kuuliza? Najua umefuatilia, umesikiliza kwa makini. Una swali lolote ungependa kumuuliza Muislamu
Kuhusu?
kuhusu imani ya Kiislamu? Au ungependa kuwa Muislamu?
Mimi nimetosheka kuwa Mkristo.
Umeridhika kuwa Mkristo? Sawa. Ni haki yako kusema hivyo, ila kuna wakati utakuwa huna haki ya kusema kwamba umeridhika kuwa Mkristo. Kwa sababu gani? Una andiko lolote linasema tuwe Wakristo?
Kuna andiko linasema ufuate njia ambayo ni Yesu Kristo.
Yesu mwenyewe Kristo ni cheo. Ni kama governor. Governor hapa mnamuita nani? Ha?
Fernandes Barasa.
Okay. Sasa governor ni mtu ama ni cheo?
Gavana ni cheo.
Sasa ukisema mimi nimeridhika kuwa governor, hizo ni cheo, sio dini. Ukisema Kristo, Kristo ni sifa ama ni title. Ni title ya mti wa mafuta Kiyunani. Kwa Kigiriki ni Kristo. Kwa Kiebrania ni Masihi. Lakini huyu Masihi tunayemzungumzia huyu kama mtu alikuwa na dini yake ambayo sisi Waislamu tunasema alikuwa Muislamu mnyenyekevu, kama vile Nabii Ibrahimu baba yetu alivyokuwa mnyenyekevu, yani akawa Muislamu. Kusoma Qur'ani sura ya 2 aya 131.
Kwa hivyo swali lenye niko nalo ni ya kwamba ikiwa Yesu Huyo ambaye nyinyi pia mnasema mnamwamini Yesu.
Tunamwamini na tunamkubali sana, ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli.
Naomba nisomee andiko katika Biblia 3:16 ya Yohana.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Akamtoa mwanawe wa pekee. Lakini nimesikia ukisema Mungu pia hana mwana. Sasa ikawa Biblia sijui inajicontradict ama ni wewe mwenye unakataa ama ni mimi mwenye nakataa.
Unajua ni kwa nini nasema Mungu hana mwana? Hebu fungua Qurani 2:116. Qurani sura ya pili aya 116. Usikie. Maandiko yako mengi hapa. Nakupa maandiko kama matatu.
6.
116 inasemaje? Sasa anajua kusoma huyu. Huyu ni mtu amesoma huyu. Hebu soma mwenyewe.
Na kwa mabano makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Ameepuka kwa hilo Mwenyezi Mungu, bali ni viumbe vyake tu, viumbe vyake tu vyote hivyo vilivyomo mbinguni na ardhini si watoto wake, vyote vinamtii yeye kwa utumwa. 16 peke yake.
Kumbe inatosha. 18:4. Twende 18:4 ama 9, fika 9, 9:30 kwanza. Naomba maandiko kama manne, alafu niambie kweli Muislamu atakuwa na haki ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu. 9:30 inasemaje? Fungua 9:30.
Na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao, pasi na kuyapima, pasi na kuyapima. Wanayaiga maneno ya wale walio kufuru kabla yao. Mwenyezi Mungu awaangamize, wageuze namna gani hawa
Kumbe hawa wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu, wengine Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu, wanaiga maneno waliofanya kitendo gani?
waliosikia,
Hebu rudia tena, mfungulie hapo. Mimi napenda mpaka mtu aweze. Wanaiga maneno ya walio.
waliokufuru kabla yao,
Kumbe wewe ukisema Yesu mwana wa Mungu unaiga maneno waliofanya nini?
waliokufuru.
18:4. 18:4. Hapa.
Na kiwaonya wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto,
Na kiwaonye.
wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Yaani hiki kitabu Mwenyezi Mungu anasema hivi, sifa zote njema zinamstahikia Mwenyezi Mungu ambaye amemtereshia mja wake Nabii Muhammad kitabu hiki kitukufu, wala hakukifanya kuwa na upogo, yani tenge. Kimetengenea vizuri ili kiwaonye watu adhabu kali itokayo kwake Mwenyezi Mungu, na kiwape habari njema wale wanaoamini ambao wanafanya vitendo vizuri, ya kwamba watapata malipo mema, wakae humo katika malipo hayo milele. Na kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Wao hawana elimu juu ya jambo hili, wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili, ila wanajisemea tu. Kule tumesikia kusema tunaambiwa wanaiga maneno waliokufuru kabla yao. Kumbe hapa inasema wanajisemea tu.
Ni
Ni neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao, hawasemi ila uongo tu. In yaquluna illa kadhiba, wanasema uongo tu. Huo ni uongo. Haya, 19:88 tumalize kazi. 19:88 hapo hapo 19:88. Hapa basi inasema hivi, bismillahir rahmanir rahim. Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Mtoto.
Bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo. Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka, na milima kuanguka ikakatika vipande vipande, kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema Ana mtoto. Hivi maneno hayo, kama yeye kweli ni Muislamu, ukisoma ndani ya Qur'ani unaweza kusema Mwenyezi Mungu ana mtoto kweli?
Ukiwa Muislamu huwezi kubali.
Huwezi kubali. Lakini ukiwa Mkristo utasema Mungu amefanya nini?
Ana mwana ambaye ni Yesu Kristo.
Kwa sababu wewe unaamini Mungu amefanya nini? Amezaa, sawa?
Si ati Mungu amezaa.
Mungu hazai.
Mungu hazai.
Kama hazai anafanya nini?
Neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu Kristo alikuja kwa kutumwa, yani Bikira Maria kwa nguvu za uwepo wa Roho Mtakatifu alipata mimba na akamzaa Yesu Kristo.
Kwa hivyo Yesu ana baba ama hana baba?
Yesu kwa Kristo sisi tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Nimeuliza ana baba?
Ndio nimesema basi baba yake ni Mungu,
Na mama yake ni nani?
mama yake ni Maria.
Kumbe Yesu akimwona Mariamu anamuita nani?
Mama.
Yesu akimwona Mungu atamuita nani?
Baba.
Mungu akimwona Yesu atasema ni nani?
Mungu akimwona Yesu, mwanangu mpendwa.
Na Mariamu akimwona Yesu atamuita nani?
Mwanangu.
Mariamu kwa sababu ana mtoto anaitwa Yesu na Mungu ana mtoto anaitwa Yesu. Kwa imani yako, Mungu na Mariamu wanaitana vipi?
Mariamu anaitwa tu Mungu, Mungu.
Kwa nini wakati yeye ana mtoto, wao wawili wako na mtoto anaitwa Yesu?
Sasa unajua hapo, hii ni mambo ambayo ni ya kiroho.
Tushaenda kiroho.
Na ndio
Yesu alikuja katika mwili, na unaambiwa ukikiri Yesu alikuja katika mwili, wewe umefuzu.
unaona
Atakayepinga kwamba Yesu hakuja katika mwili, huyo ataingia motoni. Wewe tunaongea mambo ya mwili ama kiroho?
mambo ya mwili na roho, sababu kuamini haiwezi kuja tu kwa mwili.
Mimi nauliza mwili. Yesu aliyetembea, aliyekuwa akila samaki, anakula mkate, anahubiria watu, anafundisha watu. Nazungumzia Yesu huyo ambaye nyinyi mnadai alisulubiwa. Kilichosulubiwa ni roho ama ni mwili?
Mwili.
Kwa hivyo tunazungumzia kilichozaliwa na mwili ambacho ni
Mwili.
Yesu. Ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Haya, mnasema Mungu ni roho, sawa?
Mungu ni roho.
Kilichozaliwa na roho ni?
Roho.
Kilichozaliwa na mwili ni?
Mwili.
Mariamu ni mtu si mtu?
Mariamu mtu
Akazaa mtu au punda ambaye anaitwa nani mtu huyo?
alizaa mtu Yesu.
Kumbe Yesu ni mtu, sawa?
Yesu ni mtu.
Anakwambia usitarajie. Kwa mfano mimi nakupa sasa mfano ambao unaeleweka haraka haraka. Si kuna miti ya avocado huku?
Yeah.
Alafu kuna miembe.
Iko.
Unaweza pata avocado kwenye mwembe?
Huwezi.
Sasa unatakaje Mungu apate mtoto ambaye ni mwanadamu?
Unajua wewe unaamini kuna Mungu.
Mungu yupo, Mwenyezi Mungu yupo, na kuna miungu pia. Miungu ipo.
Haya. Hiyo kwa imani unaguza Mungu ama unaamini yuko tu katika roho?
Mwenyezi Mungu yupo, na muamini katika, mimi naamini Mungu, Mwenyezi Mungu yupo. Hebu nisaidie hii Biblia nimpe andiko huyo.
Katika uguzo ama katika roho? Katika uguzo ama katika roho?
Kuguza hivi utamgusaje Mungu na hauonekani?
Si ndio nimekuambia sasa mambo ya ambayo tunaongelea hii.
Hiyo inaitwa imani, kuamini mambo ya ghaibu. Hebu nifungulie Isaia 44:24. 44:24 inasemaje?
Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaje vitu vyote,
Nitandazae
nitandazaye mbingu peke yangu, peke yangu.
peke Bwana mkombozi wako aliyekufanya nini?
Aliyekuumba tumboni.
Yesu alikaa tumboni mwa nani?
Maria.
Kumbe aliumbwa na nani hapo tumboni?
Mwenyezi Mungu.
Kumbe Yesu ni kiumbe cha nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Lakini aliyezaa baada ya kukaa tumboni ni nani?
Maria.
Kumbe Yesu ni mwana wa
Mungu.
Inaitwa imani ya kulazimishwa hiyo.
Sio kulazimishwa. Ngoja ndugu yangu usikie. Hata kisayansi mwana huwa asemi mwana ni wa mama. Mwana huwa na chembe chembe za DNA za baba. Kwa hivyo tunapohusisha Yesu na Mungu, hata kulingana na mambo tu ya kisayansi ya dunia hii, wewe mtoto kama ni wako, na ndio maana mara nyingi mtoto wangu mimi atatofautishwa mtoto wako kwa DNA za baba. Lakini sasa mtoto wangu hawezi sema ni mtoto wa mama. Mama ni mzazi tu, lakini mimi ndio niliye shughulikia hiyo mambo yote.
Unamjua Hawa?
Hawa ya ndio
Ana DNA.
DNA ya Hawa. Hawa ndio sasa wale kwa wale wa mwanzo mwanzo DNA zao hazipo. Hazipo, maana hakuna wakati ule hii mitambo ya DNA haikuwa.
Wakati wa Yesu mitambo ipo.
Haikuwa.
Kwa hivyo kukiulizwa ulizwa mtaani, huyu ni mtoto wa nani? Walikuwa wanajua ni mtoto wa nani?
Yesu huyo. Katika kizazi Maria alikuwa aolewe na
Nimeuliza swali simple. Watoto wanacheza mtaani. Hata unajua hata pale kwako pale unaishi kuna watoto wa jirani wanakuja kucheza cheza na watoto wako, si ni kweli? Eh?
Yep.
Wakati wa kula utakuta hata watoto wako wameingia na watoto wengine pale mezani, lakini wewe huwajui kwa sababu hata ushinde nyumbani, si ni kweli? Lakini unaweza kumuuliza mtoto, we, huyu ama ukauliza uliza pale, huyu ni mtoto wa nani? Si utaambiwa ni wa fulani.
Yeah.
Eh? Wakati Yesu alikuwa anacheza cheza na watoto wengine, walikuwa wanajua yeye ni mtoto wa nani?
Sasa Biblia tuambie kama Yesu alikuwa anacheza cheza na watoto wengine.
Alikuwa anakaa peke yake.
Hapo inaeleweka na Mungu peke yake.
Yaani hata kwa akili yako ya kawaida hujui kama Yesu alikuwa anacheza na watoto wengine. Lakini sikuhukumu wala sikujaji, kwa sababu nyinyi stori ya Yesu hamna. Hata unaona vile makanisa yamejaa huku na maspika kubwa kubwa, Yesu, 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 Yesu. Hawamjui Yesu zaidi ya masiku kama masiku matano tu. Yesu amezaliwa, tukaambiwa amezaliwa akavikwa nguo za kitoto. Baada ya hapo miaka 12 baadaye akaingia hekaluni, sawa?
Ni hivyo.
Si ni kweli?
Ni hivyo.
Tangu avalishwe zile nguo za kitoto mpaka amejua kukimbia, ameenda mpaka hekaluni kuuliza maswali akiwa 12 years. Akiwa miaka 8, unajua alikuwa wapi?
Akiwa miaka 8 alikuwa humu duniani.
Lakini unajua alikuwa anafanya nini?
Akiwa miaka 8 nikikumbuka mzuri, yeye alikuwa hapa duniani na alikuwa
Anatenda miujiza.
alikuwa
Ukisema alikuwa, unatoa andiko.
Yesu alikuwa hapa duniani akiwa na miezi 8. So nasema alikuwa na miezi 8.
Sio miezi. Hata sikiliza, nimesema hivi.
Miaka 8. Oh, yes.
Tunaambiwa habari za Yesu, amezaliwa akavikwa nguo za kitoto.
Ndio.
Tena tukaenda siku ya 7 akatahiriwa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Siku ya 8.
Alitahiriwa siku ya 8.
Ndio. Siku ya 8 alipotahiriwa mpaka ameingia katika hekalu akiwa na miaka 12. Katika umri huu hapa katikati, unajua habari zake?
Hapo sijaelewa sana hapo.
Sawa. Baada ya miaka 12 mpaka miaka 30 ambayo tunaambiwa alienda kubatizwa na Yohana Mbatizaji. Unajua hapo katikati alikuwa wapi?
Hapo si hatuwezi jua hapo.
Hakubatizwa na 32 years.
Ha? Hata kufanya nini?
Hakubatizwa na 32 years.
Nimesema miaka 30.
Miaka 30 alikuwa kwa huduma.
Ha?
Alikuwa kwa huduma tayari anahubiri.
Andiko, Biblia iko hapa. Ndio hii Biblia.
Alikuwa anahubiri.
Biblia inasema alipoanza kufanya huduma yake alikuwa takriban miaka 30. Hii hapa. Sishike, siufungue.
Yes.
Ah, sio wewe, maandiko. Sisikii kichwa chako, nasikia maandiko.
So kama wewe umesema Wakristo hawaelewi Kristo mwenyewe. Na ndio nataka
Umeelewa swali langu vile nimeweka?
sikia. Kristo kazi yake kukamilika duniani ilikamilika baada ya 32 and a half years. Hii ndio kazi yake ilikuwa ina.
Naona, siushike hii uprove.
Nimepitia hii Biblia yako, nimejua mahali shida iko.
Iko na shida hii? Ha? Iko na shida?
Yes, nimeipitia.
Iko na shida gani? Hebu tueleze, labda na mimi nijue.
Maneno yenye imeandikwa hapa si maneno ambayo imeandikwa kwa hiyo Biblia ingine.
Biblia gani?
Nimeipitia tu mimi.
Hebu shika uangalie kama ni Biblia ama vipi.
Maneno yenye imeandikwa hapo ni different.
Okay, wache ni prove kwanza
Kuanzia mwanzo.
Na umuulize hiyo different ni maneno different ni gani?
mwanzo. Mimi nikiangalia hii hakika ni wache nianze mwanzo.
Anzia mwanzo.
Mwanzo. Mwanzo. Sawa, kitabu cha kwanza Musa kiitwacho Mwanzo. Iwapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi
Ilikuwa ukiwa.
ilikiwa ukiwa tena utupu.
Kapotea huyo, kapotea, kajifanya sana.
Hii ni Biblia,
Ngoja, huyo kajua sasa tutamshika. Ameanza kutokea huku.
hii ni Biblia salama tu. Mimi ni Mkristo lakini ni Biblia si ya uongo.
Kwa maana nimesema
Hebu mueleze aelewe.
Ni Biblia ya ukweli.
Njoo usikie, njoo usikie.
Sasa mwalimu, umesema si Wakristo hatumjui Yesu.
Si ni kitabu tu lakini ni Biblia.
Ati?
Hatujui Yesu. Inafaa sasa utufunze about Yesu tumjue sasa kama si hatumjui.
Ni kweli, na ndio maana tuko hapa barabarani. Kwa sababu gani? Nimesema Wakristo wanaosema wanampenda Yesu sana, huyu Yesu wanamjua tu kidogo. Kwa sababu nimesema umri wake tangu akiwa na siku 8 mpaka miaka 12 hakuna Mkristo anajua Yesu alikuwa wapi, alikuwa akifanya nini, alikuwa akisema nini, hawajui. Baada ya miaka 12 pale hekaluni Yerusalemu mpaka miaka 30 kwenda kubatizwa na Yohana, hakuna mtu anaweza kukwambia katika teenage ya Yesu alikuwa anafanya nini, alikuwa anafundisha nini, alikuwa anasema nini. Mpaka ameingia miaka 20 mpaka 30 hakuna mtu anajua Yesu alikuwa anafanya nini, alikuwa wapi, alikuwa akifanya. Si ni kweli?
Yeah, ni kweli. Ndio maana mimi nataka kujua.
So wewe maneno yote nasikia ya Yesu inahubiriwa huku na Wakristo yote ni baina ya miaka ngapi mpaka ngapi?
10 na umesema 8 mpaka 30.
8 ni siku moja. Habari zake katika siku ya 8 tumeambiwa kutahiriwa, sio lingine. Kafanywa nini?
Katairiwa.
Na kuitwa jina Yesu. Basi hiyo ni siku hii ha?
Moja.
Moja. Twende mpaka kwenda hekaluni kule alikosahaulika ama alipoteleanwa na wazazi wake wakawa wanamtafuta, sawa?
Yeah.
Yesu tunaambiwa tu alisema maneno machache, hamjui kwamba imenipasa kuwepo katika nyumba ya baba yangu? Kweli si kweli?
Ndio nalifahamu.
Baada ya hapo, hiyo ni siku ya ngapi? Tuseme ya tatu, kuzaliwa, kutahiriwa, kwenda hekaluni. Siku ngapi?
Kwani Yesu hakupona ndiye aenda hekaluni, alienda kaa na anatoka damu. Sababu kutahiriwa lazima mpaka kuwe na damu. Sasa yeye alienda hekaluni kama hajapona ama?
Hapana, hujanielewa. Nimesema habari za Yesu ambazo zipo ndani ya Biblia, tunaambiwa siku ya kuzaliwa, sawa? Kisha tukaambiwa alitoroshwa na wazazi wake wakaenda kuishi kule Misri
Alitoroshwa, yaani alifukuzwa.
kwa sababu Herode alikuwa anataka kumuua. Hatujui alikuwa anafanya nini, alikuwa anaishi wapi, hatujui. Baadaye amerudi, tunaambiwa amerudi, wazazi wake wamerudi, hatuambiwi Yesu anafanya nini. Ila ikifika miaka 12 kuna siku moja Yesu amesahaulika katika hekalu, sawa?
Yes. Sawa.
Kwa hivyo hiyo story ukifuatilia inaweza kuwa ni siku ngapi ambazo tunapata taarifa zake mpaka hapo?
3.
Sawa. Ingine ni kuja kubatizwa. Baada ya kubatizwa ndo tunapata story inaendelea, akaenda jangwani kujaribiwa na Ibilisi, na baada ya hapo akaanza kuhubiri miaka 3. Sawa? Kwa hivyo story ya Yesu yote ambayo mnatuambia ni ya miaka mingapi?
3.
Ndio maana yake. Wewe una miaka mingapi?
Niko miaka 30.
Kwa hivyo wewe ukianza kuambia watu utaanza kuambia nikiwa class 1 nilifanya, class 2 nilifanya, class 3. Kwa hivyo wewe unaweza kuwa na historia ndefu kuliko Yesu. Sawa si sawa?
Si sawa, sababu sielewi.
hii miaka zingine.
Unanielewa? Lakini
Nakuelewa.
wewe umri wako kwa mfano uko na miaka 35, 40, 45. Ukianza kueleza story yako kama composition vile tulikuwa tukiandika shule, unaweza ukaandika historia ndefu kuliko ile kwa ndani ya Biblia inayomzungumzia Yesu. Kweli si kweli?
Yangu naweza andika yangu mrefu.
Mrefu. Na ndio maana sisi tunasema nyinyi hamumjui Yesu vizuri.
Mpaka uwe Muislamu ndio utamjua Yesu, kwa sababu habari zake zimeelezewa zaidi pia ndani ya Qur'ani, ndani ya Uislamu. Sisi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, historia yake tangu kuzaliwa mpaka kufa kwake, kuoa, kufanya biashara, nini, akiwa mdogo ameinukia mpaka kunyonya, nini, yote tumeelezewa.
Kuja hapo
Mpaka kula, kulala, kutembea, kusalimia na watu sokoni na nini, yote imeandikwa. Unanielewa? Lakini wewe ukifa, kuna ile mnaandika inaitwa eulogy.
Nikuulize swali?
Historia yako itasomwa pale wakati unazikwa, si ni kweli?
Ni kweli.
Ulizaliwa, ukasoma, ukaoa, sijui ukaenda wapi, ukafanya kazi, sijui nini, hata unatajwa watu wenu, si ni kweli?
Yeah.
Alafu kuugua kwako mpaka ukahamishwa hospitali.
Watasema hadi
Mbona ya Yesu hatuambiwi? Mbona ya Yesu mukhtasari mukhtasari tu?
Acha niingilie hapa kidogo.
Ingilia kati.
Unajua Yesu ukisoma Biblia inatuelezea kwamba hata katika uumbaji mwanzo alikuwa.
Hebu tusomee.
Mwanzo. Mwanzo ni oh,
Toa andiko. Yesu alikuwa katika uumbaji. Toa andiko. Jambo rafiki.
Jambo.
Wewe hujafunga Ramadhani?
Mi sijafunga.
Naona kula tu muhindi hapo. Unajua nini maana ya Ramadhani?
Ramadhani ni
Kwanza maliza kula.
amalizi.
Amalize ndo aweze kuzungumza. Toa andiko, Yesu alikuwepo katika uumbaji.
Ndio hapa.
soma.
Hapo mwanzo kulikuwa ya naye neno alikuwa na kwa Mungu.
Yohana 1:1.
Naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwapo kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo mlimomo uzima.
Ukipata jina Yesu usimame.
Ni Nyasaye.
Halijataja neno jina Yesu.
Ulikuwa bado na
Imetajwa nini?
Mungu.
Neno
Kumbe tunazungumzia kuhusu neno.
ya neno ndio ule sasa Yesu.
Mungu.
Usiseme hivyo.
Hapa hii imesema, umesoma
Usiseme hivyo. Wewe usiongeze neno. Hapo mwanzo, kumbe tunazungumzia kuhusu hapo
Mwanzo
mwanzo
kulifanyika nini?
kulikuwapo
na neno.
Yesu awena.
na neno.
Sawa, neno lilikuwepo. Kitendo gani kilifanyika hapo mwanzo?
Samahani mwalimu, naomba unijibu swali langu nataka.
Nitakujibu. Kitendo kipi kilifanyika hapo mwanzo?
Kuna uumbaji mwanzo.
Kuna uumbaji. Mwanzo 1:1.
Yeah.
Mwanzo 1:1. Kumbe ni uumbaji, tunazungumzia uumbaji.
Yeah.
Inasemaje 1:1?
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Nani aliumba?
Mungu.
Sio Yesu.
Si Yesu.
Si Yesu.
Siwezi sema sio Yesu.
Si Yesu. Si Yesu.
Sio nani?
Si Yesu.
Mungu naye Mungu Biblia, Mungu
Mungu
Ukitoa tatu unatoa.
sisi tunaoamini Mungu ako katika ngapi?
Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu.
Utatu.
Hebu sikiliza. Unajua umesahau haraka sana. 44:24 Isaya imesemaje? 44:24 Isaya.
44:24.
Isaya.
Sasa na mwalimu, niko na swali hapa.
Na mimi nataka nimalize kwa sababu naenda safari nyingine. 44:24. Tachukua swali lako na huyu anataka kusilimu pia ni free, tunamsilimisha. Inasemaje?
Bwana mkombozi wako yeye aliyekuumba tumboni asema hivi, Bwana ni mimi ni Bwana, nifanye vitu vyote, nifanyaye vitu vyote, tandazaye mbingu peke yangu,
Nifanyie vitu vyo,
vyote vyote
nitendaye
nitandazae mbingu.
peke yangu,
Kumbe wakati Mungu anafanya vitu vyote na kutandaza mbingu alikuwa
peke yake,
ni Mungu tu peke yake
ha?
peke yake.
Yesu hakuwa wapi?
pale pale.
Basi turejelee hapa hapo mwanzo tu kidogo tu, kabla uruke kwa huyo,
Haya, ngoja kwanza.
Acha
Ngoja.
kidogo tu kabla uruke kwa huyo, kidogo tu.
niulize langu. Ngoja muulize.
Hapa naye anasemaje? Anasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Sasa anaongea na nani?
Yeye mwenyewe ako peke yake.
Mungu hapo peke yake. Sasa okay, for example, simama pale, simama hapo. Haya, ukitaka kumpatia,
Sasa siongee na maiki.
ukitaka kumpa hii kipaza sauti ule, utasema wacha.
Utasema wacha
Tumsikize
Wacha nimpatie.
nimpe. Uweze sema wacha tumpe
Naweza pia, inalingana ni wapi, kwa sababu pia nikifungua duka, unaona kama hapa hivi, eh? Mwenye ile biashara ya cyber ni mtu huyu,
mtu mmoja
mmoja
lakini utasikia ameandika pale, we provide the following
service.
services.
we, watu wangapi?
Ni watu tofauti tofauti,
Watu sasa wale ni anaweka hiyo jukumu lake na wale wengine.
wafanya kazi
Kazi ni yake na anaweza akakufuta muda wowote, lakini yeye kumbe yeye ndiye bosi, anasema we.
Yeah. Provide the following services.
Haya, hebu tufungue kitabu. Unajua hii ni lugha inaitwa majestic plural, wingi wa kujitukuza, wingi wa kujitukuza.
Yeah.
Kama vile naweza kuwakuta nyinyi naambia how are you guys, sababu mko wengi. Ile r, lile neno r nakusudia wingi, lakini pia ukiwa peke yako nakwambia how are you, na uko peke yako, ni ile wingi wa kujitukuza.
Peke yako. Yeah.
Sasa imetumika hata Herode alipokufa, ukisoma katika 2:19 kitabu cha Mathayo utasikia ikisema hivyo hivyo, Herode ametukuzwa kwa wingi. So hoja si hapo, hoja ni neno la Mwenyezi Mungu. Yesu kaumbwa kwa neno. Unasikia Bwana mkombozi wako aliyekuumba wapi? Tumboni. Yesu katika tumbo la Mariamu aliumbwa kwa neno la Mwenyezi Mungu tu. Ndio maana sikia Yesu ni neno kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Aliwaambia Mwenyezi Mungu alimpelekea Mariamu neno kupitia malaika Jibril. Sasa nyinyi mnamchukulia huyu mwenye kutumwa, huyu ndio mwenye eti nguvu zake, Roho Mtakatifu. Maana katika Uislamu Roho Mtakatifu ni Gabrieli, ametuma kwenda kwa Mariamu, mnasema hapana. Sasa huyu mwenye kuleta habari, huyu ndiye anajua kiini cha mtoto, kwa hivyo huyu ndiye babake mtoto. Haiendi hivyo. Mwenyezi Mungu anaumba apendavyo. Sasa ukisoma katika Isaya 55:11 anasema neno langu haliwezi kunirudia bure mimi mpaka litatenda lile ambalo nimeamrisha ama nimekusudia. Wewe ukiambiwa bwana nani ulisema Benson?
Yeah.
Benson, ukiambiwa saa hizi utabeba mimba, Mwenyezi Mungu akisema utapinga?
Huwezi pinga.
Utaibeba, sijui utaiweka kichwani au mgongoni, lakini
Utabeba.
ndo kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nyinyi msimlazimishe Yesu awe mtoto wa fulani wakati sio mtoto wa fulani. Anayemjua Yesu zaidi ni Mariamu. Je, kuna andiko lolote Mariamu alimfundisha Yesu, wewe ni mtoto wa Mungu?
Mariamu maneno yake sijaiona sana kwa Biblia.
Hata hutaiona. My friend, unasema unataka kuuliza swali,
Haikuwa swali, ilikuwa nifahamu wewe venye ulimesema ulifahamu kwa Muhammad, sijui Muhammad wenyu. Pia mimi ningeomba nifahamu kuhusu Yesu.
unataka kumfahamu Yesu.
Yeah,
Haya, Yesu, hebu tumsome katika Qur'ani kidogo ndo mfahamu. Nifungulie, acha unajua kusoma na kusomea.
utanisomea tu.
Narudi katika 3:45 na nasoma tu maandishi kidogo tu kumhusu Yesu. 3:45 Qur'ani, na ufuatilie pale nitafungua usome hata wewe hapa. Ama nianza 43 eh? Naanza 42. Sawa.
Ehe.
Nakumbuka malaika waliposema, e Mariamu, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutakasa na kukutukuza kuliko wanawake wa ulimwengu wote. Maneno hayo umeelewa?
Nimeelewa.
Kwamba Mariamu amefanywa nini?
Amechaguliwa
Na kutakaswa kuliko wanawake wa ulimwengu.
wote.
Ewe Mariamu, mnyenyekee Mola wako na usujudu na uiname kusali pamoja na wainamao. Hizi ni habari za ghaibu, yani habari za kama usizozijua wewe. Ghaibu ni mambo yaliyojificha, unafunuliwa, unaelezewa mambo ya siri. Ghaibu tunazokufunulia. Nawe hukuwa nao walipokuwa wakitupa kalamu zao ndani ya maji kwa kura, wajue nani atakaye mlea Mariamu. Na hukuwa nao walipokuwa wakishindana. Mariamu alilelewa na Zakaria, Nabii Zakaria pale msikitini, na ili yeye kura imwangukie ya kumlea, walikuwa watu wengi wakapiga kura, nani atamlea Mariamu. Hizi habari hapa upati kama ulivyosikia hapa mambo ya Mariamu hapa, hata ni huwezi kusikia. Unajua katika Uislamu kuna hadithi, Unasikia watu wakieleza Mtume Muhammad alifanya sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akifanya, tulimuona akifanya, tulimuona, tulimsikia. Mambo ya Mariamu hapa huwezi kunipa fundisho hata moja la Mariamu. Kweli?
Sielewi sababu
Huyu mwanamke aliyechaguliwa katakaswa, ambaye mnasema Maria mtakatifu mama wa Mungu, huyu mama anatukuzwa hapa. Nipe maneno kama matano ambayo unajifunza kwake dini.
Mwambie
Kwa Biblia hapo
Kuna fundisho lolote umesoma kwa Mariamu?
kwa Rozari.
hakuna. Kwa Mariamu hakuna.
Kwa Rozari.
Hakuna lolote. Hakuna. Mariamu tunaambiwa tu alimwendea Yesu kumwambia hawa watu divai imeisha.
endelea na msemo.
Si ndio? Nipe maneno mengine ambayo labda unaweza kuniambia mnamtumia Yesu. Mariamu.
Neno lingine kidogo.
Hakuna. Ngoja nimalize.
Wacha malizie
Kwa hivyo hapa nilikuwa nakuleta kwanza upate picha ya Mariamu alivyolelewa.
ya Mariamu.
Ukienda 45 anaambia kumbukeni, tunaambiwa kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera. Unanielewa eh? Na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Kumbe ni neno la Mwenyezi Mungu lililopelekewa Mariamu, na ndio pale unasikia hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, mwanzo wa uumbaji.
Sasa si Yesu.
Yesu kuumbwa hapa kulikuwa na neno ambalo limekuja kwa Mariamu, ameletewa na malaika Gabrieli, yule mwana akawa, lile neno likawa mwana ndani ya tumbo. Na neno sio mwana peke yake,
Yesu ndio neno.
Si Yesu sasa.
sio Yesu peke yake neno, hata mbingu. Sikiliza, hata mbingu 33:6, fungua kitabu cha Zaburi 33:6, hata mbingu ni neno. Fungua uone, sio Yesu peke yake.
Tunaelewa
Yesu ni neno la Mungu limepelekewa Mariamu. Na Mwenyezi Mungu akiumba huwa anatamka kuwe na hii, kuwe na ile, si anatamka akasema kuwe, akasema.
Haya, inasema kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana mbingu
Kwa fanyika
zilifanyika na jeshi lote la pumzi,
na jeshi lake lote
jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
ya kinywa chake. Kumbe neno la Mwenyezi Mungu likaumba nini?
Mbingu.
Na kila kitu chake, sawa? Jua, mwezi, nyota na vitu vingine ambavyo wewe hujui, wanasayansi wanazidi kugundua, sawa?
Sasa
Useke lakini katika maneno ya Mwenyezi Mungu.
sawa, wacha nije
Kumbe Yesu neno la
direct. Katika Ufunuo wa Yohana.
kwanza hapa tumeelewana.
hapa kwa hii
Bado tunaendelea kuongelea hiyo.
Kwa hivyo haijakuingia mpaka utoe lingine.
Wacha nitoe andiko katika Ufunuo la Yohana ndiposa tuweze kuelewa neno la Mungu ni Yesu. Katika Ufunuo wa Yohana 19.
Hatupingi na wala mimi sipingi. Tena nikusaidie kabisa.
Sawa, wacha tusome hii alafu tutakuja hapo.
Qur'ani na Qur'ani pia nakupa. Yesu ni neno la Mwenyezi Mungu.
Yesu neno la Mwenyezi Mungu.
Sasa umekubali ama wakataa?
Lakini
Umeanza kukubali.
kwa nini nimepinga mimi?
Mimi nilikuwa na wakati
hajasema anapinga,
Hapo pinga.
ule ulikuwa umesema Yesu si neno.
Sio yeye neno tu. Neno kuna maneno mengi ya Mwenyezi Mungu.
bali kuna maneno
Okay.
Lakini Biblia inaposema ngoja kidogo.
na lakini Yesu ni neno.
Katika Yohana 1:1 inaposema katika neno, yani uumbaji wote ilifanyika tu kwa sababu ya hilo neno ambaye ni Yesu Kristo.
Hajasema Yesu Kristo.
Basi wacha nije hapo, wacha tusome.
Haijasema, nilikwambia ukipata neno Yesu ama jina Yesu usimame.
Wacha tusome hapa basi. Wacha tusome hapa.
Hii ni gani? Ufunuo.
Ufunuo Yohana 19. Wacha nisome huku kwanza mwanzo.
Nasema namna gani?
Wacha fungua.
Nataka kuweka standby. Naweka standby.
Sawa.
Nampa maiki. Asisome bila maiki. Soma.
Katika Ufunuo Yohana 19 kuanzia 11 nitasoma mpaka 13. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki akazihukumu na kuzifanya vita. Na macho yake yalikuwa makali kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi. Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye akavikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi ya mbinguni wakamfuata, wakapanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe na safi. Nao upanga mkali hutoka kinywani mwake, Ili awapige mataifa kwa huo, naye akawachunga kwa fimbo ya chuma, naye akawakanyaga shinikizo la mvinyo wa ghadhabu la hasira ya Mungu, Mwenyezi Mungu.
Bado haijaisha.
Naye ana jina limeandikwa katika vazi la paja lake, Mfalme wa wafalme, naye ndiye Bwana wa mabwana. Na huyu ni Yesu Kristo.
Ni nani?
Sasa shida iko wapi?
Shida yani, unajua sasa hapa nafafanua ile yenye nilisoma huko, neno la Mungu.
Si umesikia anaitwa neno la Mungu
Ya neno la Mungu.
Yes.
kwa sababu ya ameumbwa kupitia
Neno la Mungu.
Si ati ameomba kupitia neno, yeye ni neno la Mungu.
neno aje? Kwani neno si lazima kuna mtamkaji?
So unaona, unajua wakati
Wewe subiri, wewe unamaanisha nini neno?
subiri mwanzo. Uliniuliza Yesu kuna mahali inamtaja kuwa neno.
Mimi sina shida, nimesema hivi, sijapinga.
Hajapinga.
Tulisema Yesu ni neno la Mwenyezi Mungu ambalo alipelekewa Mariamu, akaambiwa na malaika ametumwa na Mwenyezi Mungu kuleta hilo neno kwamba utazaa pasina kuingiliwa.
Mwenyezi Mungu na kuna mengine.
Sasa Qur'ani, hebu soma 4:171 usikilize, alafu sasa ndo turudi hapo kwa neno
Enyi watu wa kitabu, msipungukie mipaka,
kwa kitabu. Msipindukie mipaka katika dini yenu.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi ni Isa bin Maryam, ni mtume wa Mwenyezi Mungu na kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alipompelekea Mariamu na roho alitoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Masihi Isa bin Mariam. Ndio. Ehe. Kumbe Yesu ni tamko kutoka kwa nani? Hapo umeenda silent mode.
Kiumbe cha aliye, hapana, sijaenda silent mode.
Acha nikusomee vizuri. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Mariam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine. Basi mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala msiseme watatu. Jizuieni na itikadi hiyo, itakuwa bora kwenu. Bila shaka Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, ni mbali na utakatifu wake kuwa ana mwana, ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, na Mwenyezi Mungu ni mlinzi wa kutosha. Kuna kitu hamjaelewa hapa?
Sasa mimi mwalimu, kuna swali nimeelewa.
Umeelewa ama umeelewa?
Nimeelewa. Kwa sababu Qur'an inasema Yesu ni neno.
Ndio. Na Biblia Yesu ni,
Sasa hapo nimeelewa. Kwa Biblia pia Yesu ni neno.
na mbingu pia zimeumbwa kwa, na aliyeumba akatandaza mbingu ni nani?
Neno. Mungu peke yake.
Peke. Alafu sasa nini hatujaelewana hapo?
Na sasa
Kuwa Muislamu.
Mali hatujaelewana.
ni hivyo mwalimu.
Oh, sorry.
Sasa nyinyi mnatambua Yesu kama nani sasa kwa jina?
Ehe, Yesu tunamtambua kama nani? Kwanza yeye ni nani kwetu sisi?
Ndio.
Qur'ani 61 aya 6 inasemaje? Nataka usome mwenyewe.
Okay. Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin
Isa. Ukisikia Isa ni Yesu.
Isa bin Mariam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Kumbe Yesu alisema yeye ni nani?
Mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Kwa hivyo Waislamu wanajua Yesu ni
Mtume wa Mwenyezi Mungu
kwa akina nani?
Kwetu sisi.
Kwa akina nani hapa?
kwa Uislamu sasa.
Asoma vizuri, rudia tena.
Okay. Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Mariam kuambia Wayahudi, enyi wana wa Israeli,
Ndio. Enyi nani?
watume mtume,
Enyi nani? Enyi.
enyi wana Israeli.
Kumbe Yesu aliongea na akina nani?
Israeli. Wana Israeli.
Wana Israeli.
Aliongea na wana wa Israeli akawaambia nini?
Mimi ni mitume
Yeye ni mtume
Wanani?
Mwenyezi Mungu.
wa Mwenyezi Mungu.
Kwa akina nani?
Wana Israeli, wana Israeli.
Hivyo ndivyo Waislamu wanavyomchukulia Yesu. Ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli. Mathayo 15:24 Yesu anasema, sikutumwa mimi, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hapo sawa si sawa?
Nimekubali hapo. Hiyo ni Mathayo.
Mathayo 15:24. Sawa?
Ndio, nimekubali.
Tumeelewa?
Nimeelewa.
Tumeelewana?
Nimeelewana mwalimu.
Unaonaje wewe Muislamu sasa? Wache ubishi.
Sasa
Enyewe Uislamu nimeona ni dini mzuri. Iwapo nikikaa tu mahali na nifuatilie Qurani yenu karibu karibu, huenda naweza jiunga na dini ya Kiislamu.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni dereva.
Wewe ni dereva hapa. Unamjua huyu?
Namjua kisura, huwa tunakutana huwa namuona.
Wewe unamuona eh? Sasa leo, kuanzia leo simuone kisura tu. Mjuane na huyu atakuwa anafanya. Yeye ndiye anafanya dawa upande huu. Eh? Huyu ni mwenzetu. Sisi tunaitwa Straight Path. Unaona uko na smartphone, ukienda pale kwenye YouTube tafuta Straight Path Dawah. Utajifunza mambo mengi. Usikie wengine wanasema nini, wale wanaobisha wabishe, wale ambao wanaelewa wanaelewa, lakini wewe ukiwa akili yako iko sawa, utajua ule kabisha.
Bado kuna kitu na ninahisi kuiongelea ya kwamba hata Mungu mwenyewe akashuhudia Yesu Kristo kuwa mwanawe.
ako na challenge.
Hivi wewe unatetea mwana wa Mungu, Mungu anazaa?
Azai wala ku
Eh? Tuache tuwe serious na maisha. Mungu anazaa?
Okay, wacha nikuje kitu nafanya.
Mungu nadhani ndio sisi.
Hebu sikia ati.
acha.
Wachana huyo ule wa mzaa.
Mungu amekuja kwa utatu.
Unajua kanisa ama dini iko ni kwa ajili ya siku moja, na hiyo ama kwa ajili ya kitu kimoja. Kuna Wakristo ambao wanaenda kanisani ili wakifa wafanye nini? Wazikwe.
Hebu nisaidie hivi. Unajua hapo naona kuna watu wako kwenye dini kwa ajili ya maslahi mbalimbali.
Yeah.
Na dini umuhimu wake ni nini katika maisha ya mwanadamu? Dini tunasema ni mfumo kamili wa maisha. Wewe ufuate mfumo huo ili pia uweze kuingia katika ufalme wa milele ama urithi uzima wa milele.
Wa milele.
Si ni kweli?
Yeah.
Sasa hebu sikiliza Qur'an nasemaje. Mimi nataka nimalize. Nataka nimalize kabisa. 3:19 inasemaje Qur'an?
3:19 inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Tulia hapo hapo. Shikilia hapo hapo. Eti bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni 85 85
Uislamu. Nasema anayetaka dini
itakuwa ya
isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake.
anataka dini isiyokuwa.
Uislamu.
Kwa hivyo ukija na Ukristo,
Haitakubalika.
ha?
Haitakubalika.
Ukija na Ukristo, usijibu, mezea hivyo hivyo.
Tunaendelea
Tunaendelea, nakupa maandiko mengine mawili.
Yeah.
Yako mengi lakini nakupa maandiko ambayo nataka nikuache ukiyatafakari. Maana siwezi kukufundisha kila kitu kashika leo. Haya.
pole pole.
Pole pole tu. Lakini nataka nikuachie dozi kama ya mwezi mmoja hivi.
Lakini mahali mwako sawa.
Nataka nikuachie dozi. 5:3 Qur'ani inasema aje hapa? Leo leo leo
Leo waliokufuru
Leo
leo.
Leo
Unaweza kwanza hapa ama uanze leo. Leo nime
nimekamilishieni dini yenu na
ndio kukutimizieni
kutimizieni neno ya Mungu, neema ya Mungu,
neema.
neema yangu
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Asante. Mwenyezi Mungu ametupendelea dini gani?
ya Kiislamu.
Huyu ni Mwenyezi Mungu.
Hapo imeandikwa, umesoma aje? Mwenyezi Mungu ametupendelea nini? Wewe mlevi.
Yeah.
Mwenyezi Mungu ametupendelea dini gani?
Tuwe dini ya Kiislamu.
Ati hapa imesema dini gani?
Kwa Qur'an nimesema Uislamu
Yaani kwa lugha nyingine unyenyekevu, yani Kiswahili, sawa?
mnyenyekevu.
Sawa. Andiko la mwisho 6:126.
Na hii dini ya Uislamu iliyo ndiyo njia ya Mola na wako iliyonyooka, Mola wako iliyonyooka.
Na hii dini ya Uislamu ndio njia Mola wako iliyo.
Nyooka.
ya Mola wako.
Na Yesu alisema kuna njia nyembamba Ambayo watu wengi wataki kuenenda katika njia hiyo, lakini inapeleka watu wapi?
Mbinguni.
Lakini kuna ingine pana ambayo utaangalia hata Kenya iko na watu wengi zaidi, ambayo haina mipaka, haina sheria wala masharti. Watu wanavaa wanavyotaka, wanakula wanavyotaka, hawaangalii kilichochinjwa kimechinjwa vipi. Hiyo njia pana hiyo inapeleka watu wapi?
Motoni.
Kati ya Uislamu na Ukristo ni gani nyembamba, ni gani pana?
Aliyesema hiyo ni Kristo mwenyewe, Yesu.
Kati ya Uislamu na Ukristo unavyoangalia mambo yalivyo hapa, ni gani pana?
Niulize swali. Niulize swali, mwalimu.
Mwalimu.
Njoo njoo hapa kwanza.
Mwalimu, kabla uruke huko naomba niseme kitu. Naomba niseme kitu. Umesema kuhusu ufalme wa mbinguni. Ndivyo uongo?
Tunasema sisi tunasema Janna, Paradise, Firdaus, Paradiso.
Janna. Paradiso. Sisi kwa Wakristo tunaamini ya kwamba kuna siku ambayo imefichwa na Mungu mwenyewe anaijua, ile Yesu Kristo atarudi kuchukua. Biblia inasema kanisa la Kristo. Anarudi kuchukua wale ambao watakuwa waaminifu, wale ambao walijitenga kutoka kwa dhambi, wale ambao waliokoka katika jina la Yesu.
Hebu toa maandiko, acha kuhubiri sasa. Toa andiko. Hayo maneno ananiambia toa andiko bwana. Usianze kuhubiri. Ulikuwa unasemaje kaka? Unaitwa nani?
Naitwa Philip.
Filipo. Na mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Na wewe ni dini gani?
Mkristo. Mimi najua dini ni roho yako. Na hatuwezi kuhukumu wengine ila Mungu mwenyewe atahukumu.
Dini ni?
Dini ni roho yako.
Wewe ni Mkristo.
Ya.
Mkristo anayejitambua.
Si ndio?
Una andiko dini ni roho yako? Una andiko lolote dini ni roho yako?
Kulingana na maandiko inasema heri wale wenye nyoyo safi, nao watamuona
Sawa, nao watamwona Mungu.
Mungu.
Andiko, una andiko dini ni roho yako?
Sasa si nimetoa mfano kumaanisha nini hiyo?
Andiko lilotoa halijataja dini.
Mimi kivyangu nimeona hivyo.
Oh, kivyako. Sawa, kivyako sina shida.
Niko hapo.
Ukisema maandiko nitakuwa na shida sababu lazima uyathibitishe.
Niko hapo.
Sasa umefika. Alafu mimi nimekutolea maandiko kama matano ama sita kwamba dini ni,
Kiislamu.
Dini Kiislamu.
na wewe nataka unitolee. Sikupi maandiko sijui sita ama sitaki matano, sitaki manne, sitaki matatu, sitaki mawili. Andiko ngapi?
Moja.
Ukristo dini.
Sisemi kuhusu Kristo dini. Mimi nasoma ile yenye tulikuwa tumefikiria mahali penye tulikuwa tumefikiria.
Nasema mimi nimekupa maandiko, dini ya haki, njia iliyonyooka, njia iliyochaguliwa na Mwenyezi Mungu, neema iliyotimizwa kwetu na njia ambayo tumependelewa na Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Nne imekuwa nne.
Sawa?
Mwalimu, naomba usirukaruke.
Siruki.
Maana uliniacha.
Nimetoa maandiko hapa na sitaki yapotelee chini.
Unajua hata katika shule, kawaida katika shule, huwezi kuwa unafundisha animals alafu wakati unarudi hujamalizia animals unaruka kwa unaruka sasa kwa no reproductive system.
Plants.
Sasa uja introduce hiyo topic hujamaliza umeruka kwingine.
Sasa hiyo topic unataka sasa wapi?
Sasa mahali uliniacha ni hapa.
Tulikuwa tunaongea kuhusu nini?
Mahali uliniacha ni hapa. Kuhusu ile kurudi kwa Yesu Kristo kuchukua wale ambao
Sasa hiyo kurudi, wewe ndo unanipeleka kwa reproduction. Wakati hapa tumesoma maandiko kuhusu dini. Tukaona dini ya haki, dini njia iliyonyoka, ni dini gani?
Kazi ulioniachia kwanza. Mimi uliniachia kusema ni kufungulia andiko lenye nasema Yesu atarudi kuchukua wale ambao ni waaminifu awapeleke mbinguni.
Kuchukua Wakristo.
Wa Kristo.
Toa andiko Yesu anakuja Wakristo.
Biblia inasema katika Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4:16 inasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu, parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa mwanzo. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mbinguni ili tumlaki Bwana hewani, na kwa hiyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Yaani neno linakuambia ya kwamba siku iko ambaye haina siri machoni mwa mwanadamu yeyote, lakini Yesu anarudi. Na atakaporudi Anakuja kuchukua wale ambao watakuwa waaminifu kwa Mungu, wale ambao wamejitenga kwa dhambi ile, kama vile tulisomea katika Wagalatia mlango wa 9, 5 ama 9, 5:19.
5:19.
Sema wale ambao watakuwa waaminifu by then akikuja, tarumbeta atakapolia atakuja na wale watafufuliwa waliokufa katika Kristo, na watanyakuliwa na Kristo mawinguni, na waende wakuwe na Bwana mwenyewe na Mungu na katika ufalme wa mbinguni. Na watakaosalia, ukiangalia katika Ufunuo wa Yohana inasema ya kwamba 13 inasema ya kwamba watakaosalia itabidi waabudu shetani. Sababu inasema katika ile ibada ya kwamba hautanunua wala kuuza isipokuwa uwe na alama ya mnyama. Kwa hivyo inamaanisha wale ambao watasalia watakosa alama moja, alama ya Roho Mtakatifu. Yesu anaporudi anakuja kuangalia wale ambao wako na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndio anaweza kusaidia kushinda dhambi.
Na ushaanza kuhubiri sasa. Ushaanza kuweka maneno ya Roho Mtakatifu ambapo haukuyasoma. Lakini tunaambiwa wale watakaokuwa ndani ya Kristo, yani Kristo si ni Yesu.
Nimesoma. Ni Yesu.
Walioshika mafundisho ya Yesu, Yesu akirudi atasema kumbe hawa ni watu wangu, sawa?
Yeah.
Wakati Yesu alikuwa hapa duniani, alisema nini katika Mathayo 4:10?
Mathayo 4:10 alisema, niko pale tayari. 4:10 inasema ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ati Yesu alisema imeandikwa umsujudie nani?
Bwana Mungu wako
Kisha umfanye nini?
umwabudu yeye peke yake.
Wewe umewahi kumsujudia Mwenyezi Mungu?
Yep.
Ha?
Yeah.
Kivipi?
Wakati naomba
Hebu tuonyeshe vile unasujudu.
kusujudu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Hebu leta nikushikie.
Okay.
Hebu tuonyeshe unasujudu vipi?
Hata sisi huwa tunasujudu hivi mbele ya Mwenyezi Mungu.
Hiyo ni kuinama hiyo.
Unaweza piga magoti.
Ah, nataka ufanye. Unaogopa kuchafuka?
Siogopi kuchafuka. Unaweza sujudia Mwenyezi Mungu hivi.
Hiyo ndio kusujudu.
Uname. Unaweza sujudia hivi.
Hivi unakumbuka tukiwa shuleni ukifanya makosa?
Alafu hilo nalo ni tendo la kiashiria tu. Sujudu kubwa ni ile iliko kwa roho.
Oh, kiwewe ni ya roho.
Maana unaweza sujudu hivi lakini ndani ya roho, kama vile neno linavyosema ya kwamba mioyoni mwenu mmefichwa vitu mingi. Kwamba moyo wa mwanadamu uko na
Shika. 26:39 Mathayo.
Mathayo 26:36 sema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane.
Enda 39.
39 nasema
Ndipo
akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akamwomba akisema, Bwana yangu, Baba yangu.
Kumbe ati Yesu akaendelea mbele kidogo, sawa? Akaanguka nini maana akaanguka kifulifuli?
Fulifuli. Sikuenda chini,
kizunguzungu
Ah?
kuenda chini,
Hebu nionyeshe.
Na ulikuwa ukiamuka.
sikuenda chini hivi.
Kwani unaogopa? Fanya hivi. Wacha tukupe mkeka. Sisi Waislamu hatuna shida, tutakupa mkeka, usichafuke.
Bwana, unaweza enda tu hata chini.
Akaanguka hivi ndio Yesu, hivi ndivyo Yesu aliomba. Haya, sawa, inuka. Hii ni kulala. Hiyo ni kulala hiyo.
kifulifuli,
Shika, shika. Twende kitabu cha Nyakati wa Pili 7:3.
Nyakati wa pili
Tumalizie hapo. Nyakati wa Pili, Second Chronicles, Nyakati wa Pili 7:3.
7:3, niko tu karibu na hapo.
Tuko hapo.
7:3
7:3 inasema, wakatazama wana wa Israeli wote, uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana uliokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana wakisema, kuwa ni mwema.
Ndio. Ah, tosha. Wakasujudu kifulifuli. Kumbe kusujudu ni kufanya nini?
Kifulifuli,
Kusujudu.
Si hivyo,
Kulala.
sio kulala. Ni ile yani hali ya kwamba
kifulifuli.
Lete, lete.
umeshuka.
Kifulifuli hata nchi sakafuni. Hebu fanya hivyo. Shuka. Inasema wakasujudu hata nchi sakafuni. Wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni. Hebu sujudu tuone.
Si ni ile hali unashuka kidogo alafu unainama kichwa hivi.
Ama basi wewe tuonyeshe.
Haya, ngoja mimi niwaonyeshe. Na tena nasujudu hapa katika nchi, hata siweki mkeka.
Kwa hiyo unajua mimi.
Kifulifuli.
Kifulifuli. Inasema hivi, hebu tusome Qur'ani inasemaje? Qur'ani, unajua tena neno sujudu ni Kiarabu. Ni Kiarabu, Kiswahili kimekopa maneno ndani ya lugha ya Kiarabu. Hivyo unajua hivyo?
Kiswahili kimetoka Kiarabu, hivyo inaeleweka.
Sawa, kwa hivyo ukitaka kujua maana halisi ya sujudu, unatakiwa uende katika original language, sawa?
Yep.
Kweli.
Haya. Qur'ani inatuambia Waislamu, umewahi kuona Waislamu wakiswali? Wanafanya nini?
Wanainama hivi. Ainama alafu anashuka sasa.
Fanya, hebu usiogope.
Wewe ndio naomba
Kwa ajili ya Mungu usiogope, lete.
Fanya hivi.
Lete.
ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Mimi naweza
Wacha nionyeshe.
Tulikuwa tumefikiria zamu yako tuonyeshe.
sema
Labda huenda nimefanya visivyo.
Nitafanya. Fanya alafu mimi nifanye. Hebu fanya tuone kwanza. Maana nikifanya mwanzo watasema umeibia kwangu, umekopi.
Huenda naweza fanya visivyo. Kama kuna jibu hapa, mbona tuandikie mada na kalamu ipo?
mimi naweza sema
Wacha nionyeshe hiyo.
Wewe umewahi kuwa na Waislamu wa kiswali?
Nimeona.
Tuonyeshe.
Hapo swali kwanza wanapiga makoti.
Ndio.
Wanainama.
Wanaweka uso chini. Asante sana. Hiyo ndio
Kitu kama namna hiyo.
Kama namna hiyo. Asante sana. Ako sahihi?
Ako sawa. Nimeona wakifanya hivyo.
Si ndio hivyo eh? Hata sifanyi tena, ni hivyo hivyo. Japo yeye hajakaa vizuri, lakini tutamrekebisha kidogo akisilimu.
Sasa kama tunajibu hapa, sunge turekebisha tu yani
Huyu okay, sawa, nitaonyesha. Kwanza Qur'ani 22:77 inasemaje?
22 si
22:77 Qur'ani sasa, sikiliza. Nishikia hapa. Ulisema unaitwa nani?
Philip.
Filipo. 22 imefika huku. 22:77 hapa. Na hii karatasi yangu vipi?
ndo nashangaa naye.
Haya, inasemaje hapa? Enyi mlioamini,
Enyi mlioniamini, mliamini, salini
rukuuni.
rukuni.
Ukisikia rukuni hivi, juzi uliona Rigeji vile alifanya kwa TV.
Ni kama
Uliona eh? Haya, rukuuni ni hivi. Haya, rukuuni na
Tuko wapi? 77. Rukuni na muabudu sujuduni.
umeruka. Sujuduni maana yake kusujudu ni hivi. Unaona hivi eh? Nishikia hapa. Kusujudu ni hivi. Umeelewa eh? Haya. Alafu inaendelea kusema nini?
Amwabidini Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Na pale tumesikia 7:3 nyakati wa pili wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni wakaabudu. Si ni kweli? Katika kuabudu wakamshukuru nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo ibada sahihi ili umshukuru Mwenyezi Mungu natakiwa ufanye nini?
Usujudu.
Hivi kanisani unaweza kusujudu? Ukiwa na viti na meza?
Mimi huomba nikiwa chini.
Na Magdalena mbele yako?
Mimi si Mkatoliki mimi.
Okay. Kanisani kwenu hakuna wasichana?
Wasichana wapo.
Wamama wako eh? Mnachanganyikana huko ndani.
Huwa tunakaa tu. Si labda uko na bibi yako anaweza kaa pale, wewe ukakalia.
Na mke wa jirani yako hapo mbele yako.
Wanakaa tu, wanakaa hivyo.
Alafu amevaa skati fupi.
Kwetu hakuna skati fupi.
Inakuwaje?
Mtu
Wewe ni wa Uori?
huvaa kisanifu kidogo ama pala hapa.
Hapa eh? Sawa.
Au kishu hadi hivi mini skirt hapana.
Hii inateremka kidogo.
Gani?
Hii ya nguo ya juu inakuwa inafika wapi? Ama anavaa dresi?
Unaweza vaa hiyo dress mrefu, unaweza vaa nguo mrefu hivyo tu, ama hata kama ni sketi lakini ile ya kustiri.
Skati na ile blouse nayo iko juu kidogo.
Ile iwe ya kustiri, iwe umejifunika.
Inastiri. Haya, wakati wa kusujudu, Jeni anasujudu mbele yako, sawa?
Kweli.
Mbele yangu aje.
Si mumekaa mumeangalia mbele na huko nyuma?
Kikanisa huko nyuma
Ya?
We na mkeo hapa, sawa? Na mke wa jirani yako hapa.
na Jeni ama kwa mfano
Si ndio? Kwa mfano Jeni yuko mbele, amekaa hapo mbele yako. Na yeye anataka kusujudu. Si anasujudu mbele yako?
Anasujudu. Wote tunasujudu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Sawa, nyote mko mbele ya Mungu.
Kama unavyosema. Lakini hapa kama sisi mbele yako amesujudu nani?
Jeni.
Na kwa mfano Jeni ako na ile shape unayopenda wewe, akisujudu mbele yako, akili yako itakuwa iko vizuri?
Sasa unajua shida ni moja.
Usimdanganye Mungu.
Sawa. Shida ni moja. Unajua mimi nilipompokea Yesu Kristo. Okay, nilikuwa kwa mambo mengine hapa na pale. Lakini wakati nilipompokea Yesu Kristo, mambo mengi ya kufikiria Jeni akanipendeza iliniondokea. Ilipoondoka sikuelewa maana ni mambo ya kiroho. Yeah.
Lakini ya kimwili,
Sasa mambo ya kimwili ndio yale ambao wataingia upotevuni.
hebu sikiliza Paulo. Unampenda Paulo wewe?
Na wapenda wote hata wewe.
Hata mimi. Hebu shika Rumi 7:14 tumsikize Paulo, andiko la mwisho hilo ndio tuweze kufunga.
7:14. Warumi 7:14 iko hapa. Wanachelewa. 7:14 nasema,
Warumi.
kwa maana twajua kuwa torati asili yake ni rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi.
Ni rohoni.
Hivyo tu Paulo
Nani huyu anaongea? Mwanzilishi wa Kristo, sawa?
si mwanzilishi wa Kristo, ni Yesu Kristo.
Wapi andiko? Paulo anasema ni baba yenu, nitakupa andiko wa Korinto.
Baba yetu?
Aliyewazaa nyinyi.
Hapana.
Kwanza maliza andiko nitakuonyesha.
Ya 14 nirudie ama nifanye nini? Kwa maana twajua kuwa torati asili yake ni rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa kwa chini ya dhambi. Ya
Kwa hivyo Paulo amepigwa bei chini ya,
Dhambi.
dhambi.
sawa.
Ya.
Tuendelee.
Endelea.
Kwa maana sijui nifanyalo,
Kumbe Paulo hafanyi nini?
kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nilitenda.
Ndio. Lakini kumbe wewe ni mzuri kuliko Paulo.
Mimi si mwema kuliko Paulo.
Lakini anajaribu
Paulo amesema yeye ni mtu wa wapi?
Pale mbele anasemaje?
Subiri. Twajua kwamba Torati asili yake ni,
Sheria rohoni,
lakini mimi Paulo ni mtu wa, na matendo ya mwili ni dhahiri.
mwilini ni dhahiri.
Ndio haya ya gani?
Yale yaliyokuwa katika Wagalatia kama ulevi, ugomvi, fitina, mitumbini ya mambo
Kama kumbe Paulo matendo yake inajulikana, sawa?
kabisa.
julikanaje?
Fuata Mtume Muhammad, my friend. Fuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndiye mtume wenu nyinyi nyote. Yaani sina ujumbe mwingine zaidi ya huo. Kuweni Waislamu, mwaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake ama na mitume yake. Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kina Musa, kina Daudi walipewa vitabu na Mwenyezi Mungu. Waamini hao manabii wote, usibague bague. Waaminini kwamba hao ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Na ujue aliyewatuma ni mmoja tu, ambaye hakuzaa wala kuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu wa haki. Haya mengine unakuja kuambiwa sijui kuna mwana kuna nini na nini, hiyo huyo anakupotosha. Sababu hata Yesu mwenyewe hajawahi kufundisha miungu wawili wala watatu, isipokuwa Mungu mmoja tu. Vile tulisikia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6:4, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Yesu alipokuja katika Marko 12:28 akarudia maneno yale yale, akawaambia sikieni ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Yesu yumo ndani, Bwana Mungu wetu ndiye mmoja, ni Bwana mmoja. Na Uislamu unasema sema Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, na ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwomba, kumtegemea na kumwabudu. Huo ndio Uislamu. Na mitume wote tunaamini ni Waislamu. Haya mengine dini zinazuka kila kukicha, sijui gani gani, o. Haya ni mambo ya hapa duniani. Lakini kama unataka kuurithi uzima milele, unataka kuingia paradiso, kuwa Muislamu, salimike na moto wa Jahannam. Kwa hivyo mimi sina mengi.
Tukienda, leo tukienda
Nyinyi hatuwezi kumaliza.
Ndugu yangu,
tunamaliza.
Hatuwezi kumaliza. Subiri kwanza.
naomba tu sekunde mbili ama
Unajua ukiomba mbili tena itakuja dakika zingine 5.
Sekunde mbili.
wacha niombe dakika moja basi.
Ngoja nimalize kwanza na wale wako online, alafu nibaki na nyinyi tukimalizia. Kwa mpenzi mtazamaji, hapa nilisema tuko Kakamega town na unaona watu wake ni watu wazuri, wanasikiliza maneno. Kama huyu sijui ni pastor ameanza kulainika vizuri. Inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu awe Muislamu pamoja na huyu dereva awe Muislamu, wote wawe Waislamu, na huyu mlevi anasema pia mlevi, ili usiwe ukaitwa mlevi uitwe Muislamu mzuri. Nyote tunawatakia mwe Waislamu, tunawatakia wema tu, kheri.
Kama huja subscribe kwenye channel yetu, hakikisha kuwa una subscribe. Kumbuka vile vile kubonyeza alama ya kengele ili upate taarifa mbalimbali tunapokuwekea video mpya inshallah. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا وما.